Hello, hello, hello. Rafiki, umeendelea kuwa mwanafamilia wa Next Level Mentality kwa wiki nyingine tena. Tuna episode nyingine tena wiki hii. Karibu darasani. Tunapojifunza, kumbuka kusubscribe, share na kulike. Lakini pia share na yule rafiki yako wa ndani kabisa ambaye unatamani madarasa haya yasimpite. Umebarikiwa sana. Karibu darasani. Amen.
Let us pray. Lazoko palaze kente rimando lobajeke repazakanta la mamaya rezeke libajo kontoro baba lezoko balaze kenteli maya mando roboboza riba zekenteli mando roboje kentele babaya rako saya. Sante Mungu kwa ajili ya nafasi tena ya kuweza kukutana mahali hapa. Riko laba shekenteli mamaya. I thank you kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko hapa. Lesa kapala zekente roko lobo jekenteli mamaya lazoko papaya mando roboboboza. Just speaking tongue flow riba zekenteli mamaya lazoko robo jekenteli mamaya la karabazeke mando roboboboza reba jekenteli mamamaya lezo koro bababaya lazoko bo jekenteli mamaya razo kontoro bababoza lako boshekenteli mamaya rezo koro bojekentele babaya lamande lizoko robo jekenteli mamaya lozoko bajeke rimanda lezeke balaze kentelema mando robozaya lezoko bojekentele mamaya laba zekeri mando robobobo rakabalo jekenteli mamanda lazoko baliantara mamaya lazoko roboboza lamando roboboboza kara mama mamaya lezoko roboboboza. Maandiko anasema kwamba anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. As we speak in tongue tunapokea edification. Risa kanta la mamaya lakobo jeke mende rizo koro babale kenteli mamaya lakabalazia rebo sekentele mamaya lezo koroba jekentele mamaya rakapa karobo jekentele manda rabaza rokoba bababaya. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, just flow, just flow, just flow, just flow, just flow. Labazokoro babababoza la kantara mama mamaya la toro bababaya. Let the Spirit of God have his way. Liza kamando roboboboza. Keep flowing, keep flowing. Rika balazia mama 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 lezoko bojekenteli mama maya la korobobobozo kontara mama maya lezo kontoro mama mamoza la mandoro bababoza kanta la mama. Father, tunajua ya kuwa leza karabababaya kusanyiko hili linayo purpose kutoka kwako. Rika balamando roboze kenteli mama maya la kobo jekenteli mama maya lezontore mama maya limando roboboboza rikanta la mama mamaya lako bojekenteli mama maya. Mungu hajatukusanya tu hapa tuje kupoteza muda. No, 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 no. There is the purpose. Kalamando rokosia malamando robobobobo raka jokorobobo lezekenteli mamaya rakobo zekentele mamaya la kantoroboboboboza rakantoroboboboza mando roboboboboza rikantala mamaya la jokontoromomomoza makorobo jekenteli mamamaya la zokorobo jekebele zekentele mamamaya la mandoroboboboza raba shekenteli mamamaya lako boboboboboza rikantala mamamaya le mandoroboboboza riba jekentele mamamaya lezoko bajakantara mamamaya. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, usiogope. Endelea kujiachilia, endelea kuachilia, endelea kuachilia, endelea kujiachilia. Kunena kwa lugha kuna kujenga, kuna kujenga, kuna kujenga. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Ongea na baba yako, ongea na baba yako, communicate. Rika balazoko palanta la mamaya mazekenteli zoko bojekenta la mamama mazarabakorobo jekenteli mamaya mendoroko bajaka ramando roboboboza labakoroboboboboza la mandara mazakantara mamamaya leko bojekenteli mando roboze kenteli mamaya rakantoroboboboza la mandoroboboboza rikantala mamamaya. This session is full of the power of God, is full of the power of God. Lazoko palazia rekenteli mamamaya limandoroboboboza ramandara mamamaya. Nguvu za Mungu ziko hapa kutuhudumia, ziko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Likantoromomomoza, unapoomba unajiweka Kwenye nafasi nzuri ya kuhudumiwa na Baba. Liza kanta ramando rikeri baje kentele mamamaya mando roboboboza raba shakanta la mamamaya lizokopo jakandaleze kelimando roboboboza. More edification, more edification. Lisa kantaya lizo karama, receive more edification, receive more edification. Mako joko balezemendo romomomomoza yako roboboboboza rimandala mamamaya liko bojaka mandara mama lezoko bajakantala mamamaya lendo roboboboza rikantala mamamaya lamando roboboboza ramando roboboboza likantoro roboboboza. God is here to transform our life. Lisa kanta lamando roboboboboza likanto roboboboza. Mungu, tazama mioyo ya watoto wako. Lisa kanta la mamaya, ukaguse na kutimiza kila haja ya kila moyo wa kila mtu aliyeko hapa. Lisa kantorobo, build us Lord, edify us. Rika bazia mandoro, tujenge, tujenge sawa na neno lako, tujenge sawa na mapenzi yako, tuhudumie sawa na mapenzi ya kwako. Lizo kobalakaramaya leko boshakantaramamamaya mando roboboboza rikantalama mamaya lizo koroboboboza. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Have your way in us, have your way in us. Ripa zako mando robobobozika mando roboboboza mando robobobobo leze kentele mamamaya lezo koroboje kentele mamamaya lezo koroboboboza rakantala mamamaya. 3 minutes to go. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lezo korobazia le mandoroboboza mandarabaya lezoko jekenteli mamamaya ala zokorobo. Thank you Jesus. Rimandala mamama. Thank you Jesus, thank you Jesus. Riba shantala mamamaya mando roboboboza rikala mando roboboboza mandara mamamaya reko roboboboza leziko jaka balende lizo kobo jeka mandarazo mayaleke ntelebaza kantalezeke ntelo lololia malindo rakabaya lendelizo kopalaya lakeje mimi endalazoya abaloko yemande zikantoro kololuya alazoko ramandaya lezekia rabakosa malondo rabazwe kenteli mamaya lazokobozi ramandolo bobobozi kala mamamaya mando roboboboza lako roboboboza. Pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa, pokea kujengwa. Mungu akufanye imara, Mungu akufanye imara kwa kazi ya Roho wake katika utu wako wa ndani. Pokea hiyo, pokea hiyo kwa kazi ya Roho wake, kwa kazi ya Roho wake, kwa kazi ya Roho wake, kwa kazi ya Roho wake. Yes, yes, yes. Manda rabababa lezantala mamamaya landa ramamama. This atmosphere is full of the power of God. This atmosphere is full of the power of God. This atmosphere is full of the power of God. La mama mama, no error in this atmosphere, no error in this atmosphere. La mandoroboboboza kara mamamaya lazoko roboboboboza rakantala mamamaya leziko boje kenteli mamamaya. Tunapokea kujengwa. We receive edification, we receive edification. Rika ramamamaya lazoko bajekenteli mamaya mandoro boboboboza rika labazo kontoroboboboza raka mandolo ziko loboboboza raka balazia lomondo roboboboza mandara bababa lezoko roboje kenteli mamaya lezoko roboje kentele mamamaya lezoko balazia lemando roboboboza rakobo jekenteli mamamaya lamando roboboboza rikantala mamamaya katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Bwana. Maandiko yanasema kwamba yoyote tunayoyaomba tuamini ya kwamba tunayapokea. Kwa hiyo tunatamka kwamba yote tuliyoyaomba tumeyapokea katika jina la Yesu Kristo. Yote tuliyoyaomba tumeyapokea katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea kujengwa, tunapokea kuimarishwa, tunapokea kuwa bora kwa ajili ya kazi ya Baba yetu. In the name of Jesus tunaomba na kupokea. Amen. Hallelujah. Leo tunaendelea. Tulipata muda wa amen. Karibuni darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Sawa. Tunaendelea na mfululizo wa kujifunza kwetu. Leo tutakuwa tuna subject tofauti. Tulipata muda wa kutosha kwa ajili ya kufanya sessions za prayers, si ndio? Ambazo lengo lake zilikuwa zinalenga kutupa ile practical ya maombi, si ni sawa? And tunashukuru ya kwamba at least tupo kwenye nafasi ambayo now we can pray, si ni sawa? Tunaweza kupractice, kujua, tuna awareness sasa ya what is prayer, si ndio?
Tuna awareness ya tunamwomba nani, tuna awareness na hiyo pattern ya maombi ambayo ni sawasawa na maandiko matakatifu. Praise God. Yes, kwa hiyo tupo kwenye nafasi nzuri, si ni sawa eh? Sasa ukifuatilia wakati kabla hatujaanza prayers nyuma, apostle wakati tuko naye alianza kusema baada ya kuwa tumejifunza zile basics, alianza kwamba okay, tumeshajifunza basics, si ndio? Then what next? Si ndio eh? Baada ya zile basics ndo tukaenda kwenye actually hizi zote ambazo tuna flow nazo zinatokana na subject kubwa moja ambayo ilisema kwamba ili nikue kiroho nifanye nini, si ndio eh? Kwa ajili ya spiritual growth, kwa sababu tumefahamu sasa. Unajua kuna ile wanasema now I'm saved, nina uhakika kwenda mbinguni. Sasa vipi sasa? Kwa hiyo niendelee kula tu maisha, subirie siku ya mwisho nifanye nini? Niondoke, si ndio? Unagundua no, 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 no. Jesus, God didn't save us ili tuendelee tu kukaa hapa hapa, si ndio? Mungu ametuokoa, baada ya kutuokoa ameweka mission ndani yetu. Praise God. So we are here, we have a mission, si ndio? Na tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa eh? Sasa tunakuja kwenye nani kwamba ili nikuwe kiroho ninahitaji kufanya kitu gani? Bwana asifiwe. Sawa eh? Kwa hiyo unagundua okay, baada ya kuwa umeokolewa sasa inafuata subject nyingine ambayo sasa ni nini? Ni spiritual growth. Na spiritual growth ni lifetime project ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kile tunasema nini? Kile kipimo tulichowekewa kwenye scriptures. Kipimo tumewekewa Kristo. Kwa hiyo by no means unaweza ukafika sehemu moja ukatuambia nao mi niko kama Bwana kwenye very perfect kama Bwana wangu Yesu kwenye mwenendo wangu, so amna sana hii spiritual growth, I don't need that. Kwa hiyo unagundua no, tunahitaji kuwa na spiritual growth, ni project yetu ya kila siku. Praise Jesus. So tulijifunza vitu vingi kwamba ili nikuwe kiroho ninapaswa kufanya nini, si ndio? Nafikiri tulianza na subject ambayo akisema mimi ni mwanafunzi, si ni sawa eh? Kwamba so ili niweze kukua kiroho, moja ya kitu ambacho mtu anapaswa kukifahamu ni kwamba mimi ni nani? Mimi ni mwanafunzi. Why ni muhimu? Kwa sababu Jesus wakati anatoa instructions zake kwenye Great Commission kwenye kitabu cha Matthew 28:18 to 20 alisema go and make disciples, si ni sawa eh? Na unajua lile neno wanafunzi pale ni neno dense kidogo, kwa sababu wanafunzi, kwa mfano ukiwa huku mtaani tunaposema tuna wanafunzi wa aina nyingi. Yesu, Biblia neno la Kiingereza lilotumika pale hakutumia go and make students, sema go and make disciples. You see? So kuna tofauti kati ya a student and a disciple. Praise Jesus, si ndio eh? A student tukiwa enrolled darasani au shuleni wote tunaitwa wanafunzi, yani Kiswahili kinatuita wanafunzi, si ni sawa eh? Kwa hiyo unajifunza, baada ya hapo ukisha graduate, ukishapata ambacho kilikupeleka pale unaondoka. Disciple ni tofauti, sio wanafunzi kama ule wa darasani, kwa sababu darasani unaweza kufundishwa sayansi na mtu ambaye sio mwanasayansi, unaweza kufundishwa uchumi na mtu ambaye sio mwanauchumi, he is just a teacher. Lakini kwenye discipleship unafundishwa na mtu ambaye anataka uje uwe kama yeye. That's discipleship. Praise God. Na ndio maana nafikiri na Apostle anapendaga kutoa mfano mmoja wa movie za Kichina. Sijui wangapi wamewahi kuangalia movie yote ya Wachina. Sawa, ya kina Jackie Chan, ajapo walitudanganya sana enzi hizo. Ilikuwa inaonyesha ni mtu ambaye anakuwa kuna master ambaye ana philosophy zake, ana beliefs zake na anaendesha certain school, sio? Halafu watu wakienroll pale, angalia kwanza kwenye discipleship walikuwa wanahama kwao, mnaenda kuishi kwa master kuanzia January to December, si ndio? Manake you take everything, yani kila ambacho wanakifanya. Manake kwanza ilikuwa ni kabla ya kuselect your master, lazima ujue kwamba mimi ninachokitaka huyu ananifaa, si ndio? Kwenye level ambayo una uwezo wa kumeza kila kitu. So discipleship ukiangalia, kwa hiyo ilikuwa inafika kiasi kwamba master anakufundisha ili uwe kwenye ability ya kufanya nini, ya kufanya ambacho anaweza kufanya nini, kukifanya. Then Jesus ndio instructions ambazo ameziacha kwa nani? Ameziacha kwa wanafunzi ya kwamba go and make disciples.
Praise God. Sasa ukija mfano mzuri wa watu ambao aliwachukua na akawa make disciples, akina Petro, si ndio? Those Peter. Wale jamaa walikopi kila kitu. Hawakuchukua tu ability yake kwamba anaweza kuponya, ana uwezo wa kuhubiri au anaweza akafanya kazi ya injili. Si ni sawa eh? Wale walienda mbali zaidi wakakopi mpaka kula. Si ndio eh? Wakakopi mpaka kula, wakakopi kuongea, wakakopi mpaka kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa sawa eh? So that's a disciple. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndio nini? Ndio kitu Yesu ambacho aliagiza tufanye nini? Go and make watu wawe disciples of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona, kwa hiyo lile neno disciples ni neno dense. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja akaamini anapaswa kuwa na hiyo understanding ya kwamba if I am a disciple of Jesus, at the end of the day natakiwa kumfanania nani? Kumfanania Kristo. Praise Jesus. Sasa namna ya kumfanania Kristo ni kile ambacho Paulo aliandika kwa mfano kwa Wakorinto, anawaambia kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Therefore a disciple anakuwa na a teacher, si ndio? Awe master ambaye anamfollow, ambaye you are sure kwamba this person is following Jesus. So by following this man or a woman, si ndio, ambaye ni my master, at the end of the day nitakuwa nimemfanya nini? Nimemfollow Christ. Praise Jesus. Kwa hiyo tukasema ili uweze kukua uwe na huo ufahamu kwanza wa nini? Wa discipleship. Sasa discipleship ina include a lot of issues. Sasa nastaki kwenda huko, naamini kwenye darasa la Apostle alifanya vizuri, si ndio? Kwa sababu kwenye discipleship kwa lugha nyepesi, unayaacha maisha, you don't live your own life anymore. Yaani hauwi kwenye mazingira ambayo una uwezo wa kufanya unachojisikia kukifanya. Praise Jesus. Discipleship ina uwezo wa kucontract, actually sio ina uwezo, often ita contradict interest zako. Bwana asifiwe. Sasa eh? Just imagine Peter, mtu mwenye familia, Yesu anamkuta anamwambia afu nifuate. Kirahisi tu yani. Yani we hajawaza, okay, familia yake iko Yerusalemu. Mnaanza kuzunguka, mnaenda Samaria, upo naye tu. Watoto wanafanya nini? Mke upo naye. Yani unaelewa hiyo? Anakutana na, nafikiri ni Mathayo ndo mtoza ushuru. Tena mtu yuko TRA anafanya kazi, anamwambia wewe nifuate. Halafu anaacha kazi anakufuata. You see, discipleship ni kitu kimoja kizito kiasi chake. Praise Jesus. Kwa hiyo tukasema that is the best way for a believer kufanya nini? Kuwa na hiyo spiritual maturity, kuweza kugrow. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tukaiona baadaye tukaona kitu kingine ambacho kinaweza kumsaidia mtu kuweza kuwa na spiritual growth apart of from disciple. Actually haya mambo mengine sasa ndo yana make up discipleship program. Si ndio? Ambapo jambo la kwanza tuliona prayer. There is no way a believer can grow spiritually without prayer. Si ndio ndugu zangu? There is no way a believer can grow spiritually without prayer. Kwa ingredient muhimu sana kwa ajili ya mtu kuweza kugrow spiritually nini? Ni prayer. Praise Jesus. Sasa eh? Kwa tukapata muda kidogo wa kujifunza nini? Kujifunza prayer ili tusaidie kwenye practical. Na mind you, ndugu zangu, somo la prayers hatujalifanya. Yani ile ilikuwa ni introduction ya prayer. Lengo la hii tuliojifunza ni ili tusaidie kwenye practical, si ndio? Kwa sababu tukisema, ukiangalia ule msisitizo, kwa sababu kwenye prayer ili tuweze kufanya subject nzuri ya prayer lazima tupite kwenye uchambuzi wa maandiko, lazima tupite kwenye kuitazama tabia ya Baba. Si sawa eh? Sasa ukiangalia ili tuweze tunaweza tukatumia miaka 3 afu watumishi wa Bwana hatuombi, kwa hiyo ingekuwa hatari kidogo, si ndio? That's why ni hekima na ni maongozi ya Roho kabisa kwamba ifike mahali watu at least wakati tunaendelea kujifunza, as far as huwa tunasema nini? Nini, hatuna haraka watumishi wa Bwana, si ni sawa eh? So tunapoendelea na hizi program tuwe kwenye mazingira ambayo tunafanya nini? Tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa ndugu zangu eh? Kwa sababu kwa kweli kujifunza na watu ambao hawaombi, niko pale hatufiki popote. Niliwapata wangu mkoani walinidisappoint sawa sawa. Unaenda nao unafikiri, kwa hiyo unajua unaweza ukajikuta unafundisha unbelievers mambo ya roho.
Ni ile Yesu alisema msiwape nguruwe tunu zenu. Sawa sawa. Hivi vitu ni vya kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo a non-believer kwanza hawezi kukuelewa. They don't make sense kwake. Praise Jesus. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo ilikuwa ni muhimu sana tumekuwa believers, at least tuanze kuomba ili haya tunayojifunza visiwe ile nini? Head knowledge, right? Tuanze kuona mwenendo wetu kufanya nini ukiwa transformed na ile truth ya neno ambayo tunajifunza ianze kuwa halisi kwenye nini? Kwenye namna tunavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa subject ya prayer tutakuja kuifanya yote sasa, ni dense. Si ndio? Kuna ile mistari ambayo tuli-raise, mnaikumbuka eh? Mistari ambayo inaonekana ile kama ya Romans 8:26, kuna ile ya mnaomba na hampati kwa sababu mnaomba vibaya, James anaongea, si ambayo ndio ile praying amiss sijui na vitu gani vile, si ndio? Sasa at least tukifika kwenye prayer, sasa ile mistari ukiwa unajua kanuni za uchambuzi wa maandiko, then it's very easy sasa kuanza kuishughulikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana hii lengo la prayers ambayo tumetumia karibia miezi miwili nafikiri karibia ni kwa ajili ya nini? Practicability. Praise Jesus. Tumeelewa vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo na hiyo ni nini? Ni ingredient muhimu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaendelea na kitu kingine sasa kwamba ili niweze kukua kiroho, nini nafanya? One thing ambacho ni muhimu kukifahamu ni kwamba spiritual growth ni kitu ambacho tunasemaje? Ukuaji wa kiroho hautokei bahati mbaya. Si ndio eh? Sio ajali. Yaani mtu akae tu akasema, leo nimekuwa kiroho bwana. Na actually pastor anasema hivi, tunaweza tukatembea kwenye miujiza kwenye kila eneo la maisha yetu. Bahati mbaya sana hakuna muujiza kwenye ukuaji wa kiroho. Sawa sawa eh? Yaani no miracle there. Yaani pale unahitaji kutuliza boli, uwe committed, uwe focus na uanze kwenda taratibu. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuifahamu hiyo. Kwa hiyo leo tutaenda kwenye kipengele kingine kwa sababu ukuaji wa kiroho ni intentional. So tunataka kuangalia vitu gani ambavyo tunaweza ukawa unavifanya kwenye day to day life ambavyo at the end of the day utaanza kuona mwenendo wako ukianza kufanania kile ambacho Kristo, kufanania kile ulichokipokea ambacho ni matokeo ya kazi ya Kristo ya kufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo tunaenda kwenye kutafakari neno. Sawa? Meditation, si ndio? Kutafakari neno. Kwa lugha nyepesi tunasema ili nikuwe kiroho ninahitaji kufanya nini? Kutafakari neno. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu So
Is that meditation of the word?
yes, Madam P. Yeah. Meditation of the word of God. Si ndio eh? Kwa leo tutapita tu hiyo tuweze kuona. Kwa hiyo sio kitu ambacho tuna ukisoma vizuri kwenye maandiko, kwa mfano kwenye Acts of Apostles, hebu twende tusome hapo. Acts of Apostles 6:4. Acts of Apostles chapter 6 verse 4. Si ndio eh? Tuone umuhimu wa hiki ambacho tunajifunza leo. Sawa eh? Acts of Apostles chapter 6 verse 4. Anasemaje? Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Tumeiona hiyo eh? Hapa ni kwenye mazingira ambayo walipokuwa kama church vilitokea a lot of issues. Si ndio eh? Wengine wakaanza kusema Petro namkuta yuko busy kwenye kugawa misosi kwa yatima na wajane. Mathayo anaitwa, wewe kuna mama, watoto wa mama fulani hawajala pale. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu wamekuwa kwenye hiyo fellowship, unajikuta wanafika jioni kwanza wamechoka, si ndio eh? Kwa hiyo ikifika kwenye kuomba anasema, Baba tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, utulinde tena Bwana, tuepushe, utulinde salama kwa ajili ya siku ya kesho tena. Amen. Mtumishi wa Bwana wanalala. Baadaye ikaanza kuibuka vitu ambavyo walianza kunotice, kuna step tumeruka kucheza. Kwa sababu unajua nini viliibuka? Yalianza kuibuka malalamiko. Yaani kuna characteristics ukianza kuziona kwenye gathering, unajua hawa watu hawaombi, au kama wanaomba wanaomba vibaya.
Yaani mkianza kuona malalamiko, watu kushutumiana, watu kusengenyana, watu kuchukiana, hamna maombi hapo, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo good thing ni kwamba akina Peter walitambua hilo. Ndio maana ukisoma hapa kwenye Acts 6:4, Petro akagundua kuna kitu tunafanya kiko sawa. Sawa, eh? Anasemaje? Jamani, nyie chagueni watu watakaoshughulika na hizo social activities nini nyingine zote. Halafu sisi tutabaki na kazi ya vitu viwili tu, prayer and the word of God. Bwana asifiwe. Maana yake hii nilitaka tuone hii ili tuonyeshe kwamba prayer na neno ni vitu vya msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So meditation ya neno la Mungu ni kitu muhimu kwa ajili ya spiritual growth ya mtu aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, sasa mwamini anadumu katika kweli na kuendelea kwake ili kuwe dhahiri kunategemea neno la Mungu. Si sawa ndugu zangu, eh? Na actually tukija, what is the purpose ya spiritual growth? Si ndio? Yaani si tumeokoka. Unajua kuna ile mwanzoni hatukuwa na uhakika wa salvation, right? Kwa hiyo kiasi kwamba tulikuwa tunafanya a lot of issues to try to make up our salvation, right? To try to kuona namna ambavyo tuna uwezo wa kujitengenezea wokovu wetu kwa kujipambania. Si ni sawa? Nao tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo si kazi yetu, mtu yeyote asijisifu, ni neema ya Bwana. So what? Bwana asifiwe. Hebu tuangalie lengo, purpose ya spiritual growth kwenye Acts, nani, kwenye Ephesians, kitabu cha Efeso sura ya 4. Nataka tusome kuanzia verse 11 tusome mpaka 16, sawa eh? The book of Ephesians, wa Efeso chapter 4 kuanzia 11 mpaka 16, sawa eh? Nataka tuangalie lengo la wahudumu wa Injili wanaposimama na kuanza kuwatazama watu wanaowahudumia, si ndio? What they should have in their mind. We as ministers of the gospel, unapokuwa na mtu amekupa sikio na unamhudumia kwa habari ya mambo ya imani, nini ambacho unapaswa kuwa nacho kwenye akili yako? Si ni sawa ndugu zangu? Tuone our work, kwa sababu mwisho wa siku hii itatupa kwamba hizi ndo parameters ambazo zitatumika kupima utumishi wetu. Baba kila siku huwa anatuambia, na leo nafikiri aliposti akasema kazi yako iko wapi, si ndio? Mnajua hilo ndo swali ambalo tutaulizwa siku ya mwisho, eh? Na si mnajua hiyo ndo itakuwa discussion kati yako na babako, eh? Si ndio? Hiyo ndio hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho actually wenye dhambi hawatakuwepo. Sasa nisikuvuruge wewe, meza tu hiyo hiyo, tusianze kwenye kunani, sawa eh? Wenye dhambi hawatakuwepo kwa sababu Biblia inasema kwenye John 3:16 that watakuwa wame nowhere to be found, si ndio? Ndio maana ya kupotea, si ndio? Okay. Kwa hiyo discussion ambayo baba atakuwa, kwa hiyo siku ya mwisho ni si mimi na wewe tutasimama mbele ya baba yetu kutoa hesabu ya kile ambacho tumekifanya hapa, si ni sawa eh? Kwa hiyo parameters zitakazotumika kupima ziko wazi kwenye maandiko. Praise Jesus. Hebu tuangalie Ephesians 4 kuanzia hiyo 11. Tumefika hapo eh? Waefeso 4:11 anasemaje? Naye alitoa wengine kuwa mitume, si ndio eh? Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji wafundishao. Ni sawa, si ndio eh? Ehe. Angalia 12 kazi ya hawa watu sasa. 12 anasemaje? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo hawa watu wana kazi ya kuwa perfect saints, si ndio? Kwa hiyo nikisimama kama mwinjilisti natakiwa kuona I perfect saints, si ni sawa eh? Tusome 13 anasemaje? Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Sisi sote sasa ambao tunahudumiwa na hawa waheshimiwa hapa juu, si ndio? Si ndio? Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14 ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. 15 Lakini tuishike kweli. Haya yote ni matokeo ya kazi ya wale waheshimiwa pale juu, si ndio eh? Maanake tukiona saints hawaishiki kweli, Watu wa kulaumiwa, not saints. Manake ni hawa waheshimiwa huku juu hawajafanya kazi yao properly, si ndio? Kama tukiona saints hawajawa perfected kwenye mwendo wao mpaka kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe, mistake kubwa iliyofanyika ni hawa hapa juu ambao ni mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji, ambao wote kwa pamoja wanapaswa kufanya nini? Kufundisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. 15 anasema 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Angalia, hata tumfikie yeye. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili neno kuwakamilisha, kwa mfano kama lilivyotumika kwenye mstari wa 12 ambapo Biblia za Kiingereza imetumika kuperfect, si ndio? Si ni sawa? Hana maana ya kwamba ni kuwakamilisha kwenye roho zao. Ni sawa? Anaposema kuwakamilisha watakatifu, kitu ambacho unapaswa kujua kwanza, status ya watakatifu ni watu ambao kwa sababu wamepokea Roho Mtakatifu in their spirit, wamekuwa united na Mungu, kama maandiko yanavyosema, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. So a believer or a saint yuko perfect na Mungu kwenye roho yake. Sawa sawa, tangu alipoamini. Kwa hiyo anaposema kuwakamilisha, anazungumzia kuwafanya wakuwe katika maarifa ili waweze kufanya huduma. Kwenye mstari wa 12. Kwa hiyo anaposema kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hawa wahudumu hapa juu wanatakiwa kuproduce watu wanaweza kufanya kazi ya huduma. Si sawa? So kazi ya kwanza, lengo la wahudumu wa Injili ambao wapo kwenye Waefeso 4:11, kazi yao na parameter ambazo na namna ambavyo tunapaswa kupima kazi yao. Hatupaswi kupima kazi yao kwa sababu ya wingi wa majengo waliojenga au kwa wingi wa magari walionayo au kwa sababu ya vitu vingine vyovyote. Tutayapima kwa kuangalia, moja, wamewakamilisha watakatifu? Tunajuaje wamekamilisha watakatifu? Je, watu walioko chini yao wana uwezo wa kufanya kazi ya huduma? Sawa sawa, watu walioko chini yao wana uwezo wa kujenga mwili wa Kristo through ministry. That's the first, hicho ni kitu cha kwanza ambacho ukiwa kama mhudumu wa Injili unapaswa kuwa nacho unapokuwa na watu ambao wamekwambia you have our ears, tunakusikiliza. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Kwa hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, umoja wa imani. Ameutaja kwenye mstari wa 13. Si ndio? Kwa umoja wa imani. Kwa hiyo tumesema lengo la wahudumu la kwanza ni kuwakamilisha watakatifu, ambapo akiwakamilisha watakatifu matokeo yake tutaona kazi ya huduma kutendeka, ambayo implication yake ni mwili wa Kristo kujengwa. Hiyo ni kazi ya kwanza ya wahudumu wa Injili. Si ni sawa ndugu zangu? Lengo la pili la wao ni hawa watu wafikie umoja wa imani. Sasa umoja wa imani haimaanishi ya kwamba dunia nzima tuwe na kanisa moja. Sawa? Wakatoliki wote wote huko JFG wote tumetoka, sasa tuna kanisa moja. Anaposema umoja wa imani ambao ni unity of faith, ni kwamba maana yake wote tuwe kwenye uniformity kwa habari ya uelewa kumuhusu Kristo. Si ndio? That's the purpose. Kwa maana ya kwamba nikikutana na mtu hata wa dhehebu lingine, tatizo sio dhehebu, tatizo sio kuwa kwenye makanisa, tatizo do we all have that understanding among sasa ambao ni standard ya scriptures? Sawa sawa? Kwa maana yake tunapaswa kuwa na wahudumu wa Injili ambao focus yao imelenga kwamba hawa watu nilionao waweze kuwa kwenye unit of faith. Sawa sawa, ambao ni matokeo ya nini? Ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Si ni sawa? Yaani kama Brother Eric atakuwa na ufahamu sana wa mwana wa Mungu, na mimi the same, Asa, Lisa, Keti, madam na madam, wote kwa pamoja, thus we call a unit of faith. Si ni sawa? Halafu matokeo yake, kitu cha tatu, kutokuwa watoto wachanga. Si ndio? Hiyo ndo kitu ambacho mhudumu wa Injili unapokuwa nacho unapaswa kukitazama hicho. Watu walioko chini yako wasiwe watoto wachanga. Tunajuaje huyu ni mtoto mchanga? Anapelekwa na kila aina upepo wa fundisho. Si ndio? Leo wameita kuna kongamano la kukanyagiwa miguu ili upokee upako, yupo, sio? Kesho kuna kongamano la kukombolewa vitovu, Yupo. Kesho tunakuja tutakuwa na handkerchief ambazo zimefuta jasho la aposto, yupo. Kesho mtumishi wa Bwana, mbona utachoka sana? Mbinguni unaweza ukafika, lakini ndugu yangu utakuwa umechoka sana. Si ndio? Kwa hiyo kila aina upepo fundisho unaokuja yeye yupo. Lakini kwa hiyo kazi ya mhudumu sasa ni kumuequip mtu aliyeko chini yake kiasi kwamba hawezi kupelekwa na kila aina upepo. Ikija atasema this is wrong kwa sababu scriptures zinasema hivi. Bwana asifiwe. Sasa ndugu zangu, that's what we call spiritual growth. Si ndio ndugu zangu eh? Alafu kitu cha mwisho, kuishika kweli katika upendo. Hiyo anazungumza mwenendo wake. Maanake anaanza kugrow kwenye mwenendo wake nini? Wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo hayo mambo hayatokei kwa mtu kama ajali. Yaani hivi vitu vyote havitokei kwa mtu kama nini? Kama ajali, sio accident. Ni kitu ambacho mtu mhudumu wa injili anakuwa intentional, na yule aliyeko ambaye amempa sikio mhudumu wa injili anapaswa kuwa intentional vile vile. Sasa ndugu zangu, sasa hiyo inasaidia nini? Hiyo inamsaidia mhudumu wa injili usirukeruke sasa. Si sawa? Yaani ukiwa na watu halafu unajua hawa watu nataka wafike hapa, huwezi kurukaruka kila siku. Yaani hauwezi kuja na kila siku innovation. Yaani kuna watu ukisikiliza alafu ni vile tu maskini wa Mungu, unajua sasa tukiwaga huko kanisani mwanzoni hatukuwa tunatumia akili vizuri, si ndio? Yaani unakuta kinachobadilika ni innovation tu za titles. Lakini karibia kila kitu kingine vyote ni sawa. Yaani mwakani, okay, mwaka mpya wakati tunavuka mwaka kuja, alikuja tu huu ni mwaka wa kufanyaje sijui. Si twende kwenye mkesha ambacho unavuka samani na cha kwako sawa? Sawa eh? Actually content ni ile ile ya mwaka juzi. And I'm here to tell you ni hiyo hiyo ya mwaka unaokuja. Kitakachobadilika ni jina. Si ndio? Yaani mpaka nawaambiaga ndugu zangu, ukisikiliza namna wanavyo innovate, oh, tutakuwa na ibada maalum. Bahati mbaya nikisikilizaga, nikipitaga nikiwa kwenye gari afu nikisikiliza kwenye redio, tutakuwa na ibada. Afu nawaza wanayoambia ni yale kama kuna watu walikuwa wanakudai. Hey, kama kuna mahali ulikuwa umekwama, almost the same thing. Ndugu zangu, hautumiagi tu akili. Wewe kama kila siku unaendaga kwenye hizo ibada na huko vile vile, unajua kuna mahali tu ilibidi utumie tu akili eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwapa story ya sisi mfano tulivyokuwa chuo kwenye fellowship. Ilikuwa kila tukifika kufanya uchaguzi wa viongozi wa fellowship, kulikuwa na timu ile, kwa sababu fellowship yetu ilikuwa imegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Yaani tulikuwa na Simba na Yanga ndani ya fellowship. Yaani kuna hawa ambao wanaona kina Eric wanazingua. Eric ni kina Bonde, alafu na Eric na wao wanasema huu upande huu wanazingua. Kwa sasa ikifika kwenye issue ya uongozi, unapata picha namna tunavyoomba. Maana sisi wa upande huu tunaomba watu walioko kwenye timu yetu ndio wawe kwenye viongozi. Wale wa kule na wao ni hivyo. Sasa matokeo yake mnafika, tulikuwa tupo kwenye kikundi cha maombezi. Tulikuwa tunaanza kutubu kwa ajili ya fellowship. Na mnaanza kutubu kwa ajili ya viongozi waliopita. Kwanza tulikuwa tuna matoba kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza wa fellowship. Wale ambao wa kwanza walio mahali waanzilishi. Sawa eh? Tutafanya, mimi wakati nimeingia fellowship mwaka wa kwanza nikaikuta hiyo, nimeingia mambo, ikabidi tupige watumishi wa Bwana na mifungo na mikesha. Bwana, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kiti cha mratibu, damu ya Yesu kwenye kiti cha mratibu msaidizi, damu ya Yesu kwenye katibu. Alafu baada ya hapo mnapiga mnapiga, mkimaliza, okay, uchaguzi umepita. The next uchaguzi mnaanza tena, tunaanza kutubu kwa ajili ya kizazi cha kwanza. Ah, come on. Mwaka wa tatu vikanichosha, unajua eh? Yaani tumefika mwaka tatu, kwa sababu ilikuwa mkimaliza uongozi, mkikaribia outreach, mkisigana tu kidogo, unasema labda ni zile dhambi za waliopita. Kwa hiyo mnaanza tena mwaka wa tatu. Na nafikiri kilichoanza kunifungua akili ni baada ya kuwa nimeanza kwenda kwenye madarasa ya Apostle Shamol. Hivi ndugu zangu, huyu Yesu asamehegi? Bado anayakumbuka tu, kila siku damu ya Yesu kwenye kiti cha mratibu, kila siku damu ya Yesu kwenye kiti cha katibu, kila siku damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu mbona so weak? Unaelewa eh? Sasa ni understanding ambayo mtu unapaswa kuwa nayo. Kila siku unapelekwa kukombolewa, kila siku mambo hayajawa sawa, ukienda fanya no. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunapaswa kufika kuwa na, kwa hiyo nini nilichokuwa nakisema, ukiona mhudumu wa injili ambaye anafahamu kazi yake hawezi kuwa mtu ambaye anarukaruka.
Si ndio? Maana yake unapanga vitu vyako systematic kwa sababu unajua ili huyu mtu aweze kufika hapa lazima apangwe, lazima awe trained systematic mpaka afike mahali ambapo amekuwa convinced, ana uelewa usiokuwa na doubt yoyote kwa namna ambayo ana uwezo wa kufanya kile ambacho mtumishi wa nani, mhudumu wake au kiongozi wake anakifanya. Si ni sawa eh? Kwa hiyo kiongozi ukijua hiyo inakupa discipline. Sawa eh? Jamani, mnavyomuona apostle ametulia hivi hakuaga hivi, si mnamjua? Sijui kama mmewahi kumfuatilia. Mimi nilikutana naye 2016 kabla hajaanza kupiga systematic. Kwa namjua angalau kidogo, sio sana. 16 tulimuita kwenye kongamano tuko advance. Alipiga vitu vya muhimu mtumishi wa Bwana. Sasa ni yeye, hata sisi tulivyokuwa kwenye nyakati za nani. Kwa kufika mahali kwanza mimi nilikuwa siamini kama mtu unaweza ukafundisha ukiwa umekaa mimi. Sasa leo si unaona tunakaa tu. Kwa hiyo inamsaidia mhudumu kuwa na tulia, stay cool, stay collect. Twende fundisha hatua kwa hatua. Sometimes utashangaa Keti atakwambia subiri kwanza. Umeona eh? Na yule anayefundishwa pia anapaswa pia kuwa na hiyo mentality. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo at the end of the day sasa tuna uwezo wa kuwa na spiritual matured Christians. Ni sawa sawa eh? Sawa. Kwa hiyo mchungaji anapaswa kuwa na mtazamo huu kwa anayemhudumia. Ni sawa sawa. Na anayehudumiwa pia anapaswa kuwa na mtazamo huu kwenye ufahamu wake anapohudumiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo unajua ninaenda kumpa sikio Eric. At the end of the day nataka kujiona kwenye hizi parameters. Eric anakuja anasema ninaenda kumeet na huyu. Nataka at the end of the day kumuona kwenye hizi parameters. Tusipofanya hivyo tutakuwa ndo yale Yesu alisema, mtalia, oh Bwana tulitoa mapepo kwa jina lako. Mbona sikujui? Umeona? Kwa nini Paulo anasema kwamba kazi yako, kwa sababu kazi zetu zitapimwa kwa moto. Maana kama ulijenga vitu vya ajabu vitafanya nini? Itateketea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu akue anahitaji vitu vya kukua na kumfanya aweze kufanya nini? Kuwa na huo ukuaji, ambacho ndo kuna huo wanafunzi, kuna kuomba. Halafu sasa leo tunaenda kwenye nini? Nimefanya recap ya kutoka huko ili tuweze kufika hapa, sawa? Sawa ndugu zangu, nilikuwa nafanya recap ya hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa aweze kuwa matured. Sasa leo tunapoenda kwenye kitabu, kwenye somo la nini? La kutafakari neno, tunataka tuangalie nini nafasi au role ya neno la Mungu kwenye eneo la ukuaji wetu wa kiroho. Si ni sawa ndugu zangu eh? Tumeelewana watumishi wa Bwana? Sasa ukitazama maandiko yanalitem neno la Mungu ni chakula. Si ndio eh? Maandiko tunaangalia nini nafasi ya neno la Mungu kwenye ukuaji wangu wa kiroho. Si ni sawa eh? Maandiko yanalitem neno la Mungu kwamba ni nini? Ni chakula. Sawa sawa eh? Hebu tuangalie Zaburi ya 119 mstari wa 103. Psalms 119 103. Si sawa? Tumefika hapo? Nisome huko. Zaburi ya 119 mstari wa 100 na 103, si ndio? Kwamba tumesema neno la Mungu maandiko au neno la Mungu limekuwa termed as nini? As food, chakula, si ndio eh? Anasemaje? How sweet are thy words unto my taste, si ndio? Yeah, sweeter than honey to my mouth. Mausia yako ni matamu sana kwangu, hupita asali kinywani mwangu. Sasa neno mausia Kiingereza wametumia words. Sawa sawa eh? That is to say, kwa neno la Mungu limekuwa regarded. Kwa hiyo Daudi anaandika anasema neno la Mungu ni tamu, na akalikompea. Sasa hapa ni matumizi ya maneno watumishi wa Bwana, si ndio? Kwa neno la Mungu haliwezi kuwa asali, si sawa eh? Kwa hiyo ni matumizi ya nini? Ya lugha, si ndio? Anafanya comparison kwamba neno lako ni nini? Ni tamu kwangu, si ni sawa eh? Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani. Kwa hiyo mausia pale ni nini? Ni words. Na tunajua Daudi, ukienda kwenye culture zake, si tunajua maandiko ya Biblia namna ilivyoandikwa pia. Usisahau kwamba kuna culture ndio ambayo imedictate maandiko hayo, si ndio? Kwa kwao utagundua Ukifanya study ya culture zao, asali ni part muhimu sana ya chakula cha kwao, si ndio? Cha kila siku, si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana anasema mausia yako ni matamu sana kwangu. Kwa amefika mahali anasema neno la Mungu kwake ni tamu. Si ni sawa eh? Sawa ndugu zangu eh? Kwa sasa tunajiuliza, okay, kama Daudi manake asali ni taswira ya chakula. Ni sawa eh? Tumekubaliana hapo eh? Kwa hiyo tuna Daudi ni mwanafunzi wa nani? Wa Moses. Kwa swali tunataka tumuulize Daudi, umetoa wapi ujasiri wa kuregard the word of God kama menu? Si sawa eh? Si ndio? Kuregard neno la Mungu kama nini? Kama chakula. Usisahau amekuwa influenced na nani? Na Moses. Kwa hiyo tukienda kwenye maandiko ya Moses tutakuta mahali ametuambia neno la Mungu ni kama chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunaangalia nini? Spiritual growth. Jamani, mtoto ili akuwe anahitaji nini? Thank you. Si ni sawa eh? Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyepesi anachotuonyesha hapa ni kwamba kwa hiyo ukuaji wa mtoto unategemea aina ya chakula, si ndio? Na quality ya chakula. Si ndio? Anaweza akala, ndio maana tuna utapiamlo, tuna unyafuzi, tuna watoto wenye afya njema, si ndio? Tuna obesity, si ndio sawa? Wote wamekula, lakini afya zao inategemea na aina ya chakula wanachokula, si ni sawa eh? So hebu angalia ni wapi ambapo Moses, ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8:3. Yes. Deuteronomy 8:3, si ndio eh? Sawa eh? Nataka tuone mahali, tuone Moses, kwa sababu tumesema Daud ni nani? Ni disciple wa Moses, si ndio? Deuteronomy 8 chapter 8 verse 3, si ndio? Daudi ni mwanafunzi wa Musa, si ni sawa eh? Kwa hiyo ametoa kwake hii ya kulinganisha neno la Mungu na nini? Na chakula. Sawa sawa eh? Hebu tuangalie anasemaje kwenye Torati, Kumbukumbu la Torati 8:3. Anasema akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana. Umeona? Hapa actually ni wosia ambao anamwambia Israel, si ndio? Kwamba Mungu wako alichokufanyia, si ndio? Akakufanya, akakulisha mana usioijua wewe. Kwa wewe Israel hukuwa unaijua mana uliyoila, wala baba zako hawakuijua. Alafu lengo la Mungu kufanya hivyo ni nini? Sasa you remember that tuliwahi kustudy ya kwamba every miracle ina purpose. Sawa? So miracle zote zina nini? Zinaitwa signs. Signs manake ni pointers. Sawa? So we don't do miracles for the sake of miracles. They are signs ambazo zinatuonyesha kwenye kitu bora zaidi ambacho tulipaswa kufanya nini? Kukiona. Ni sawa ndugu zangu eh? Kwa anasema huyu Mungu alikutweza, halafu akakuacha uone njaa, halafu baada ya kuwa umeona njaa akakulisha. Si sawa? Baada ya kukulisha tena alikulisha kwa mana ambayo wewe hukuijua wala baba zako hawakuijua. Si sawa? Kwa kwenye mazingira ambayo hukuwa na uwezo wa kujitetea, yet baba yako aliprovide. Si sawa? Ili afanye nini? Apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Sasa neno mkate hapa maana yake ni chakula tu, si ndio? Kwa maana yake mwanadamu anayeishi kwa kumtegemea Mungu hapaswi kurely ya kwamba yeye sustenance, namna ya yeye kusustain ni kwa njia ya kufeed tu chakula naturally. Lakini ni kwamba haishi kwa mkate peke yake, haishi kwa chakula peke yake, bali kwa kila neno. Kwa hiyo hapo unaona anafanya comparison kati ya chakula na neno, lakini neno ameliweka juu over chakula, si ndio eh? Maana yake kwa lugha nyepesi ukimuuliza Moses anakuambia kuliko mtu akose neno ni bora akose nini? Chakula. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno huko tunaweza kupata provision ya chakula, ila kwenye chakula huwezi kupata provision ya neno. Kwa hiyo hii ni priority. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa ndugu zangu eh? Kwa hiyo kumbe tunapolitazama neno la Mungu tunaangalia kama ingredient muhimu ambayo inaweza ikatusaidia kwenye ukuaji wetu wa kiroho. Kwa kama ambavyo miili yetu naturally inahitaji kupata a well balanced diet, si ndio? Ili tuweze kugrow vizuri. Same wise, kama tunataka kuwa Wakristo ambao tumekuwa vizuri, we need the word of God ili tuweze kukua vizuri. Sasa sawa? Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema Mkristo Au mwamini asiyekuwa na neno hajakuwa, au huwezi kukua bila kuwa na priority ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu zangu, Sawa, eh? Haya maneno Yesu pia aliyafanya nini? Yesu pia aliyatumia. Sawa sawa? Twende tuangalie kwenye Matthew 4:2-4. So the word of God imefananishwa na chakula, na kwa namna ambavyo, okay, jamani, chakula tunakula kila siku. Ambapo hatufungi, si ndio? Actually nilitaka uione hiyo. Tukisoma kwa mfano kwenye Matthew 4, tutasoma pia na Job, Ayubu 23:12, sawa? Job kwa maana ya Ayubu 23:12. Tutasoma pia na Matthew 4:2 mpaka 4, si ndio? Tunataka kuona Yesu ame recite maneno ya Moses ambayo tumesoma kwenye Deuteronomy 8:3 kwamba mwanadamu au mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa nani? Kwenye kinywa cha Mungu. Si ni sawa? Maana yake hili ni neno la Mungu. Sasa ndugu zangu, Yesu amerecite hiyo kwenye Matthew 4:2-4. Matthew, halafu andika pia Job kwa maana ya Ayubu 23:12. Matthew 4, si ndio? 2-4. Anasemaje? Tutasoma 2-4, sawa? Wote tumefika hapo. Anasema akafunga siku 40 Yesu mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Si ni sawa ndugu zangu? Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe nini? Yawe mkate. Fanya utaratibu. Na shetani alimuotea, alimfanyia timing nzuri, si ndio? Ndio umeona njaa. Si ni sawa? Halafu 4 Yesu akajibuje? Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu alirecite hii kuonyesha ya kwamba manake hatupasi kuwa na overdependence kwenye natural food. Manake unapokuwa kama Mkristo unapaswa kuwa na conscious ya kulitegemea na kuishi sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ndio kitu Yesu anakionyesha hapa. Hebu tu connect na Job. Ayubu 23:12, 12. Ni Job, Job 23:12, si ndio? Na role ya neno la Mungu kwenye nini? Kwenye ukuaji wetu. Neno la Mungu ni nini? Ni chakula. Sawa, si ni sawa? For our growth. Sawa ndugu zangu? 12 anasemaje? Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Biblia ya Kiingereza imesemaje? Neither have I gone back from the commandment of his lips. I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food. Umeiona hiyo? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema hivi, neno la Mungu maanake maandiko yanaonyesha. Kwa hiyo kama kwenye ukuaji wetu au kwenye ukuaji wa kawaida tunahitaji chakula, na neno la Mungu limekuwa regarded kama chakula. Kwa hiyo mtu akishakuwa na ufahamu wa umuhimu wa chakula, anapaswa kuja kwenye ufahamu wa neno la Mungu, afu aone ufahamu wa neno la Mungu ni top priority kuliko chakula. Ndiyo maana ndugu zangu, unaruhusiwa kufunga chakula, huruhusiwi kufunga neno. Si ndio? Yaani hiyo ni kuonyesha kwamba hiki chakula unaweza ukafanya nini? Unaweza ukafunga. Si ni sawa? Sawa, hiki unaweza ukafanya nini? Unaweza ukafunga. Nilikuwa na actually Pastor Chris aliwahi, kuna audio alikuwa anafundisha, akawa anasema ya habits. Na akawa anasema namna ambavyo habits zinaweza zikakukwepesha mpango wa Mungu. Na akawa anasema one of the habit ambayo akawa anasema habits tunazozizungumzia hapa ambazo zinaweza zikakufanya ukapishana na gari la mshahara kwa Mungu, sio vitu ambavyo huvipendi wala sio vitu ambavyo ni dhambi. There are things ambavyo unavipenda. Na one of it akataja chakula. Unajua chakula kilimkosesha Esau? Si mnajua ndugu zangu? Haki yake. Menu tu, yani dish ya one time ile unakula alafu baada ya masaa matatu manne uko na njaa, tayari ilimweka nje na mpango wa Mungu kabisa. Sasa? Kwa hiyo unaona, na nimesikiliza actually watumishi wote ukiwasikiliza, one of their secret ni namna ambavyo waliweza kucontrol chakula. Sasa mnamfahamu mtumishi wa Mungu Kathryn nani Kuhlman? Kwenye her last days alispend na mtumishi wa Mungu mmoja, sawa, ambaye ndo alikuwa anaelezea. Yule mtumishi wa Mungu akawa anasema one of the thing ambacho nilikuja kugundua secret yake ni kwamba yule Catherine wakiwa naye alikuwa anamwambia, actually ni Myles Munroe ndo alikuwa anasimulia hiyo, akawa anasema Myles, food is a distraction. Sasa yani food is a distraction, yani ni kama kungekuwa na uwezekano food tungeweka kabisa pembeni. Na niliwatolea mfano, nafikiri sijui ni last session au kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anakula 4 times a month. 4 times a month. Na hakufa, na amekufa mzee. Watu wa afya hapa watatudanganya kwamba utapata ulcers. Mtumishi wa Bwana akafa na miaka ya kutosha. Na wote wakifuatilia kwambia tatizo you love food, wote wakwambia food. Actually wengi wakwambia ni food na usingizi. These are the, yani kama ukitaka kugrow spiritually, one of the thing you learn to fight ni hivi vitu viwili. Kuna vitu vingi lakini hivi, ndugu yangu wengi tu, hapo ukifanikiwa kuvuka hapo, umeenda mbali sana. Food, ndio maana wewe pata picha siku ukiamua nafunga siku fulani, ufanye tu your own personal fasting. Unaonaga kale kavita kake? Naweza nikafunga pia hata wiki ijayo. Saa 4 hapo kimechanganya kuja kuitafuta saa 7 hapa. Mtumishi wa Bwana, mimi nimeahirisha sana, sijui kama nyinyi hamjawahi kuahirisha. Mmewahi kuahirisha eh? Yaani umejipanga kabisa alafu a lot of issues. Kwa ukiangalia neno la Mungu linajaribu kutuonyesha ya kwamba tunatakiwa kuwa kwenye fahamu zetu kulipa nafasi kubwa neno la Mungu kuliko namna ambavyo tunalipa nini nafasi habari za natural stuff, especially food. So food ni necessary kwa ajili ya survival, si ndio? Naturally. So the word of God. Kwa kama ambavyo unajua nisipokula, si ni sawa, naweza nikapata tabu. The same consciousness ambayo tunapaswa kuwa nayo ni kwamba nisipo feed on the word of God pia nitapata tabu hivyo hivyo. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo hakuna namna unaweza ukasema na wala sio ku overemphasize. That's the instructions of the Bible. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo food ipo kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ona, kwa maana ya neno, the word of God ipo kwenye hiyo nafasi over food. Kwa kama nina ujasiri wa kula sometimes 3 times a day, sometimes 2 times a day, sometimes hata kama nikiwa kwenye fasting lakini bado jioni nitakula, si ndio? Ya unaweza kuwa kwenye fasting ukawa, lakini 12 hours jioni unahakikisha tena, utahakikisha unafungua vizuri, si ndio? Kwenye ku breakfast, si ni sawa? Yaani utahakikisha kitu cha moto kwanza, utajitengenezea mazingira yako yawe vizuri kabisa, si ni sawa? Kwa kama tuna hiyo priority kwenye vyakula vya kawaida, tunapaswa kugrow kuona ya kwamba actually sio kitu salama sana kupitisha siku hujajifunza maandiko. Jana kuna mtumishi tulikuwa tumekutana mahali, tulikuwa tuna prayers, tulikuwa pale church. Kawa anasema, da, yaani unajua nilikuwa nimepanga, yeye yupo kwenye program ile ya kusoma the whole Bible in 3 months. Si mnaifahamu ile? Yeah, the Bible ndani ya 90 days.
90 days, eh?
Yeah. Sasa unajua tafu kwa nini? Mimi nilifanya ile once, nilimaliza ile kwenye kurudia ikanani, ilikuwa last year. Kwanza kitu cha muhimu, kitu cha kwanza ambacho unajifunza, kwa sababu ili uweze ku catch up na hiyo speed, maana unatakiwa kusoma minimum 9 chapters every day. Sawa sawa, eh? Na hapa haufanyi uchambuzi, you are just reading thoroughly. Sawa sawa, eh? Unahitaji kutumia angalau 1 hour. Unaelewa, eh? Yaani ili uweze kuzisoma hizo kila siku na uweze ku catch up. Sasa just imagine, maana kama tunashindwa, maana yake kwenye 24 hours hatuna ujasiri wa kuset even 1 hour Reading the Bible. Yaani kama kwa lugha nyepesi ni kwamba kama hatuwezi kumaliza Biblia angalau ndani ya miezi 3, maana yake ni kwamba hauna uwezo wa kuweza kusoma Biblia kwa saa moja kila siku. Just 1 hour. Ukiwa na discipline ya kusoma 1 hour kila siku, unaimaliza bila shida. Na hiyo ni unasoma tu, Yakobo akatoka akaenda nchi ya mbali, akafika Bwana akamtokea, amemaliza hapa naye vitu, unafunua zako. 1 hour una uwezo wa kumaliza Biblia in 3 months. So kama hatuwezi, yaani unajua jana ndo wakati tunaongea sema, nafikiri kama vile tuna hali mbaya. Si ndi sawa eh? Yaani kama hatuwezi kufanya hiyo, hiyo ndo implication yake nyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, msisahau tunataka kuwa kama nani? Kama Yesu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo it needs a commitment. Sawa sawa? Na unajua kwenye kusoma, unapokuwa unasoma, just read. Have that Bible story on your kwenye ufahamu wako, si ndio? Wewe soma mpaka Ufunuo, rudia tena. Wala at this point wala huhitaji kuanza kufanya uchambuzi hapa alikuwa na maana gani. Just wewe soma tu kama story, okay. Baada ya hapa muhimu ni kwamba una pay attention kwenye zile matukio yanavyotokea, si ndio? Yakobo akatoka, Bwana akamwambia hivi, okay, huku kimetokea hiki, hiki kimetokea hiki, kimetokea hiki, hiki kimetokea hivi. Just nenda nayo tu hiyo. Soma mpaka rudi tena, rudi tena. You see? Ukifanya hivyo ndugu yangu, utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ambapo hilo neno la Mungu litaanza kuproduce matokeo ndani yako. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, hebu angalia kwenye Philemon anachokisema. Kwa tumeona the word of God, maana Bible imeweka neno nani, the word of God over food. Nataka uiandike sentence. The word of God over food. Si ni sawa? So priority tulionayo au chochote ambacho tunakimbizana na habari ya chakula cha kawaida, maana yake ni kwamba at least bas let's have the same efforts the same efforts ambazo tunazo kwenye kupata chakula, let that be the same effort ambayo tunayo kwa habari ya neno la Mungu. Sasa ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. So the word of God over food. Kwa tukija kwenye spiritual growth, maana the word of God ndio ina play a role ya nini? Ya kuwa kama chakula kinachotusaidia kukua kwenye imani yetu. Sawa sawa ndugu zangu. Hebu angalia Philemon 1:6. Tunaisomaga tunaposoma maombi ya ukuaji wa kiroho. Philemon 1:6. Philemon, tunaenda mpaka saa ngapi? Na msisahau tumeanza saa ngapi? Si ndio watumishi wa Bwana? Tunaenda mpaka saa ngapi? Na nusu tu? Tuko sawa na kumaliza nusu? Sawa, asanteni. Si ndio? Karibu. Twende Philemon 1:6. Si ndio? Tumefika hapo. Anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo, si ndio? That the communication of thy faith may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. Si sawa? Nataka tulitazame neno ujuzi, si ndio? Sawa sawa? Nini neno ujuzi? Ndugu zangu, neno ujuzi pale sio talent. Sawa sawa? Ujuzi ni product ya training ya over and over. Sawa? Hii tunaweza tukasema like anasema acknowledging, si ndio? Ambao ujuzi anamaanisha kwamba ufahamu sahihi na kamili, si ndio? Right understanding and perfect understanding. Haiji kwa bahati mbaya. Na huo ufahamu ndani ya Kristo unaupata wapi? Kwenye maandiko. Namna gani unafika mahali wa kusema this person amekuwa mjuzi? Maana yake ni ufahamu ambao umejengwa over time kwa practice.
Si sawa? Maanake na practice hapa, maanake ni kuendelea kudigest na kumeditate the word of God. Reading and meditating. Kulisoma neno la Mungu linabaki kwenye ufahamu wako, si sawa? Unaendelea kulimeditate, unaendelea kutembea nalo. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo ufahamu sahihi au hilo neno ujuzi sio kipaji kwamba kuna watu wako nacho, kuna watu hawana. Ni product ya practice na training. Sawa sawa ndugu zangu. Praise Jesus. Nakumbuka wakati nikiwa advance nilikuwa nimepita pita madarasa yetu ya ukuaji kiroho wakati nikiwa, si niliwaambia mimi nilikuwa Mkatoliki, eh? Katoliki kweli kweli. Kwa tulivyokuwa tulikuwa tukienda kwenye vipindi vya dini, kwa mfano mtu anaweza akawa anafundisha sasa, kwa sababu unakuta wakati sikuwa najua, si ndio before, lakini baadaye mimi nakumbuka nimeanza kusoma Biblia nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa nasoma tu ile thoroughly. Kwa naweza nikasoma tu zile Bible stories zote. Kwa hiyo ile ikawa inanisaidia kujua mpangilio wa vitabu vya Biblia vilivyo, si ndio? Kwamba nikitaka kutafuta kitabu cha Mwanzo siwezi kwenda kwenye Agano Jipya. Si unaelewa? Sasa ile nimeisoma tu, nimeisoma. Sasa mnawajua Katoliki ndugu zangu na Biblia, si ndio? Kuna namna kama waligombanaga kidogo. Tunawaambia kwamba wapatanishwe na hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tukifika kwenye kipindi cha dini, mtu anaweza akataja, mwalimu mwingine anafundisha, si ndio? Si ameandaa Biblia, akamwambia hebu tusome Mathayo. Kwa sasa mimi nina Biblia yangu. Akisema Mathayo nimeshafika sura ngapi, unaanza kusoma. Sema ndugu yangu wewe una kipaji. Wakaona, haiwezekani sisi wakati wao ndo wanaanza. Yaani Mathayo mtu unaikuta yupo kwenye kitabu cha Danieli anafunua anatafuta Mathayo. Sasa unaona tumeelewana ndugu zangu? Lakini na mimi at the first time ungeniambia Mathayo ingenipa shida. Hata wewe sasa hivi najua tukitaja Waefeso hatuwezi kukukuta huko Agano la Kale. Lakini kuna mtu akikukuta tukitaja tu Ephesians kwa mfano hapo, jamaa umeshafika In less than 10 seconds mtu kashafika hapo. Unajua kuna mtu mwingine hiyo hawezi. Akikuona anaweza akasema ndugu yangu una kipaji. Lakini kumbe na wewe ukijirudi nyuma, na wewe Ephesians, kama sasa kuna watu nipo nao kuna darasa, ukitaja wa Filipi anakuambia iko wapi, unamkuta yuko mwanzo, unamsaidia ukiwa karibu. Sasa lakini unajua huyu over time unakuja ukija kumtajia wa Filipi atafuna chap, ataikuta. Tayari huyo nao tunaweza tuka time kama ujuzi. Okay, kwa hiyo sio kipaji, ni kitu ambacho amefanyia kazi over and over. Kwa hiyo anachokisema hapa Paulo ni kwamba nani, ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi. Maanake huu ujuzi unajengwa over time through practice and training. Na ni ujuzi kwenye neno la nani? Kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So the word of God ndio ina produce hiyo ujuzi. Sasa kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mtu ambaye ni mvivu kusoma maandiko, habari za ujuzi kwake kwa habari ya mambo yaliyoko ndani yake, hapana, atabaki tu anasemaga watumishi wa Bwana nyie nafikiri mmeitwa kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri ndugu zangu, eh? So ni muhimu sana. Kwa hiyo kulisoma neno la Mungu na kulitafakari kuna produce ujuzi, si ni sawa, eh? Kunatusaidia kuwa na, unafika mahali, kwa mfano sasa hivi mimi najua wewe umefika mahali ambapo habari ya wokovu uko settled, si ni sawa? Huo ni ujuzi. Yes, umejenga over time. Nafikiri mwezi wa 4 mmeanza darasa mwezi wa ngapi?
Si mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa pili. Nao mna mwaka mmoja.
Ah, si mwaka juzi. July. Somewhere in July, yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo over time hicho kitu kimejengwa.
Because we finished in May. Yeah.
Si umeona? Kwa hiyo kitu umejengwa over time kiasi kwamba sasa hivi mimi najua ukikutana na mtu ana shida na wokovu, cha kwanza unashangaa, how comes? Si ndio? Au ukikutana na mchungaji ambaye au mtu mtumishi yote ambaye anafundisha wokovu mpotevu, kwanza akili yako itakuwa huyu mtu kwamba hajui, alafu baadaye unakuja na mimi kumbe nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kitu ambacho umejengwa nacho over time, si ndio? Commitment. Jamani, kuja kila siku hapa sio kitu kidogo. Na kila siku Alhamisi unaachana na issue zako, Lisa ananiambia hapa nimebanwa na nini? Kila kwambia anakuja, si ndio? Kila mtu kwenye ratiba zake, lakini sio kitu chepesi, lakini imejengwa kwa discipline. Baada ya muda wa kutosha umefika mahali sasa at least the word of God ni kitu ambacho angalau kuna baadhi ya vitu havikupi shida.
Sasa sisi tunapojifunza apostle kila siku, kwa mfano apostle ametuahidi kutufundisha jehanamu muda mrefu, hajawahi.
Revelation 27 mwaka 2000.
Malaika mwaka 20. Lakini juzi alikuwa anatuambia, akatuambia unajua why you are settled. Kwa mfano hata sasa hivi si mnakutana na vitu kwenye maandiko huwezi kuvielezea. Lakini kwa nini uko calm, uko settled?
Sure.
Unajua tutajifunza tu. Yaani the fact kwamba nimeokoka na sipotezi wokovu. Alhamdulillah, asemani.
Tumeambiwa maana yake.
Yeye aliongea astaghfirullah.
Ah, oh.
Alhamdulillah ni asante Mungu.
Ah, okay. No. The other one ni Mungu ni rehemu.
Mungu ni rehemu. Astaghfirullah is thank you God. Sasa nani alhamdulillah. Sasa kwa unajua hata kama kuna vitu ambavyo you can hata kama you cannot explain, lakini uko settled, unajua hivi vitu nitajifunza over time.
Alhamdulillah.
Si sawa? Lakini ukikosa hiyo practice, okay, just imagine tu, kwa kweli ndugu zangu, mara nyingi kuna post ya post wanazitumaga alafu unasema mtu anaweza akazisoma akafikiri anacheka. Kwa kweli mtu ambaye mpaka leo hana uhakika wa wokovu, ana maisha magumu kweli rafiki yangu. Eti ndugu yangu eti. Yaani huna uhakika na maisha haya, bado na wokovu tena. Bado mtu anaishi
Haya, sasa hivi
Aya, sasa hivi bado mtu hana uhakika nayo. Changanya pia hata ukiondoka bado una hofu. Mtumishi wa Bwana, hali yako ni mbaya sana. Si ni sawa eh? Lakini sisi at least tumefika kwenye level ambao baada ya kujifunza kwa muda wa kutosha, maswali tuliyokuwa nayo kwa mfano kwenye subject ya wokovu, baada ya muda sasa tuko kwenye eneo ambalo tumesettle, una precise and perfect understanding concerning nini? Salvation. Ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kujifunza over time. Si ni sawa ndugu zangu? So the word of God tunatakiwa kulisoma na kulimeditate over time. Sawa sawa ndugu zangu eh? Yes. Kwa hiyo inatusaidia, kwa hiyo hiyo itatusaidia nini kwenye mwenendo wetu. Hebu tuangalie Petro anasemaje kwenye maelekezo yake hapa tunataka tumalize. Tumeona umuhimu wa neno la Mungu, si ndio eh? Reading na kumeditate, si ni sawa? 2 Peter 3:18. 2 Peter na 1 Peter. Unaweza kaanza 1 Peter, sio mbaya kuandika. 1 Peter 2:2, 2 Peter 3:18. 1 Peter chapter 2 verse 2 na 2 Peter chapter 3 verse 18. Sawa sawa eh? 1 Peter chapter 2 verse 2. Si sawa? Tunaangalia umuhimu wa nini? Wa neno la Mungu, si ndio eh? Namna ambavyo maandiko yameweza kutuonyesha kwamba the word of God ni chakula kwetu, si ndio eh? Kama ambavyo na tukasema nani maandiko yameweka neno la Mungu over food, si sawa eh? So food unaruhusiwa kufunga, yani you are allowed to skip menu, si sawa? Ehe, you are not allowed to skip the word of God, si sawa eh? Yes. Hebu tuangalie 1 Peter 2:2 anasemaje? Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Si sawa eh? Matumizi ya lugha pia, maziwa ya akili hayawezi kuwa ya ng'ombe wala ya mbuzi wala ya ngamia. Si sawa ndugu zangu eh? Maziwa ya akili. Kiingereza nasema as new babies desire the sincere milk of the word. Si sawa?
Inasema crave pure spiritual milk.
You see? Ambao hiyo mwingine ana tafsiri nyingine. Sasa lakini hapa anachokizungumza nini? Word of God. Manake kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni kitu cha kukitamani. Ni desire mtu anakuwa nayo kwamba I just want to know the word of God. Sasa kwa hiyo Peter ana instruct watu wa desire this. Praise Jesus. Sawa? So kwa desire, crave. Sawa? Craving maana yake ni sana mtu mwenye njaa kali. Yaani hapa bila chakula mpaka mikono inatetemeka, si ndio? Ndio hivyo Peter anatuagiza inapofika kwenye eneo la nini? The word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na anaonyesha matokeo yake nini? Ni kwamba kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa hilo neno la Mungu ndio tunaukulia wokovu. Maanake hilo halipo hatukui. Is that okay? Si ni sawa tumishi wa Baba?
So hebu tuangalie Second Peter yenyewe anasemaje? Second Peter chapter 3 verse 18, right? So the word of God inatusaidia kuukulia wokovu, si ni sawa eh? Na ina play role gani? Ni kama chakula kwenye mahitaji yetu ya kila siku, si ni sawa watumishi wa Baba eh? Ni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Nataka uangalie kuweni. Mtu anakuaje? Kwa kujifunza, na ni kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kukua katika neema maana yake ni kukua katika uelewa na ufahamu sahihi kuhusu hiyo neema. Sasa ndugu zangu eh? Kwa hiyo na kumjua, anasema na katika kumjua Bwana wetu, na pale ni kai. Si sawa? Kwa hiyo kuweni katika neema ambako ni katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa watumishi wa Mungu eh? So grow in grace is the product ya nini? Ya laboring kwenye neno la Mungu, kujifunza, reading the word of God and meditating the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri watumishi wa Mungu eh? So ina huo umuhimu. Sasa baada ya kuona umuhimu wa neno la Mungu, hebu tuangalie maelekezo ambayo maandiko yameandika kwa waamini kuhusu neno. Sawa sawa eh? Tumeuona umuhimu wake, si ndio? Kwa huo ndo tunalikulia neno la Mungu, si ndio eh? Kwa hiyo inawezekana usiwe kwenye nafasi ambayo unaweza ukafanya kama ile tulikuwa tunasema reading the Bible in 90 days, si ni sawa eh? Mtumishi wa Bwana hapa alishtuka tulivyosema miezi mitatu. Kuna watu wanasoma kwa siku 45 Mwanzo mpaka Ufunuo. So unajua hiyo, yani mwezi mmoja na nusu amesoma Bible. Sasa unaweza ukapata 45, maana yake kwa miezi mitatu amesoma 2 times. Sawa? Ndani ya miezi mitatu amesoma Mwanzo mpaka Ufunuo mara mbili. Kwa maana yake miezi mitatu mingine, miezi sita ameisoma mara 4. Kwa hiyo kwa mwaka amesoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo mara 8. Sawa? Tuwe tu wa kweli. Tunataka tuwe kama yeye kweli kwenye eti
Unless you give the same amount of time.
si umeona eh? Kwenye hayo mazingira. Okay. Hebu pata picha, nataka upate picha. Hebu jipe hiyo nafasi ya kufanya, imagine, okay, hata kama kwa mwaka unasoma Mwanzo mpaka Ufunuo 4 times a day. Nani?
Times a year.
4 times a year, si ndio? Maana miezi mitatu ni 4 times a year. Hebu pata, umefanya kwa mwaka mzima, January, March, umeenda June, umeenda September, umeenda December. Nataka tu imagine utakuwa wapi kwenye kulielewa neno la Mungu. Si ni sawa eh? So, okay, your growth inaweza ikawa sawa na sasa hivi ulivyo? Obvious not. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa ndugu zangu eh? Ndio maana wengine wanajiwekea kwa mwaka, lakini kwa mwaka kwa kweli ni kwa mtu ambaye ndo anaanza kabisa. Kwa mwaka mara moja Mwanzo mpaka Ufunuo. Maana yake unasoma only 4 chapters. Ambao maana yake ni sawa na kuspend tuseme 15 minutes, 20 minutes. Ni very, au nyewe mnaonaje? 20 minutes.
Ile
Si umeona eh?
Wakati kitabu cha Jonah, me and my children, we finished it in one Saturday, 2 hours, we did 1 hour, 2 hours.
Kitabu gani?
Jonah, 2 chapters.
John.
Kama unasoma tu, it's doable, lakini ukianza kusoma unaanza kuulizana maswali
Yeah. No, kuchambua.
Yani at the,
You just to read for the sake of reading.
No, but I know, but it's hard to just read.
to just read.
Ah, lazima uta spend time, yes.
Lazima utakaa hapo utaanza kuchambua. It's hard to just read.
Yeah.
Yeah.
Then you have to train your mind.
Yani unasoma tu literally, yani thara vitu ambavyo utakutana huvielewi.
That's why nilikuwa nachambua baadaye.
Unashindwa, mimi ndo nashindwa. What is this mean? Unaenda kutafuta huko. Unashindwa. Yeah, rabbit hole.
Na ukisoma unajua kuna baadhi ya vitu unakuja kuanza kuvielewa vizuri. Kwa mfano kama mimi understanding yangu baada ya kuja nilikuwa najua tu kwa mfano tatizo la Ayubu. Ya, ila nilikuwa najua tu kwa kulisi. Lakini baada ya kuisoma ile ndani ya muda mfupi, unajua ukisoma pia kwa nini advantage ya kusoma vitu vingi kwa wakati mmoja ni kwamba ni kama kile kuanzia chapter 1 bado ipo kwenye mind.
Yeah.
Kuliko kuisoma Job unatumia mwezi. Yaani kuna baadhi ya vitu unaweza ukafika chapter ya 30, vitu vya chapter ya kwanza na pili ya tatu umevisahau.
Kwa ukiicondense ile ukaisoma ndani ya muda mfupi, inakupa picha nzima ya kitabu chote kilivyo. Kwa unakuja kugundua Job hamna mtu alikuwa self righteous kama Ayubu. Self righteous, yule mtumishi wa Bwana alikuwa anajihesabia haki mpaka sio vizuri. Sasa hilo ndo lilikuwa tatizo lake kubwa. Yaani anafika anambia, anasema hapana, mimi sijamkosea huyu Mungu. Ambia okay, wote walikuwa wanakosea, wao wanamcondemn kwamba umepigwa kwa sababu umemkosea Mungu. Mtumishi wa Bwana akamwambia, we, mimi nimezishika amri zote. Yaani ana hiyo confidence kabisa. Ai, sema Mungu ni mvumilivu sana. Tunaona ndugu zangu, eh? So hiyo inakujengea confidence, inakujengea uelewa, you grow spiritual kwa neno la Mungu. There is no way tunaweza tukaiskip. Ndio maana apostle anasemaga spiritual growth ni manual. Yaani nafikiri hata wafanye invention gani hawawezi kuja na chip ya spiritual growth. Hawawezi. Yaani kwamba utaweza kuchomekewa hapo hapo sasa hivi unaelewa mwanzo mpaka Ufunuo, una connect tu kama Pastor Chris. Yeah. Au kama apostle anakuambia huku alafu akwambia mtumishi huku ni Yesu. Ingekuwa hivyo watumishi wa Mungu, kwa kweli ingekuwa ni kazi nyepesi, lakini ni manual. Sawa, yani you will have to spend to give your time. Utahitaji kuwa na nidhamu, utahitaji kuwa na commitment, utahitaji kuwa na focus. Kwa nini? Distractions zitakuwepo obvious, si ndio? Sawa, lakini ile commitment yako ndio ambayo itakwenda kudrive mara zote kuhakikisha una overcome. Unasema hii kitu ni piga ua garagaza, I have to do that. Si sawa, eh? Huo ndio umuhimu wa maandiko matakatifu kwa ajili ya nini? Ya ukuaji wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuona umuhimu wake wa neno la Mungu kwa mwamini, hebu tuangalie maelekezo waliopewa waamini. Wameambiwaje kuhusu maandiko, si ndio? Sawa, eh? Maelekezo waliopewa au ambao wamepewa waamini au Wakristo kuhusu neno la Mungu. What are the instructions? Sawa, kuhusu neno la Mungu. Sawa sawa, watumishi wa Mungu, eh? Hebu tuende Psalms 1 to 2. Zaburi 1:1 mpaka 2. Alafu tutasoma na Yoshua. Hii nimeandika Yohana. Yohana nimemtoa wapi? Yohana alinivamia. Ni Joshua 1:8. Sawa? Psalms 1:1 to 2. Zaburi ya sura ya kwanza kuanzia 1 mpaka 2. Sawa? Nataka tu pick up baadhi ya maelekezo yaliyoko hapo. Sawa? Anasemaje? Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo huyo mtu, sheria ya Bwana hapa ni neno la Mungu, si ndio? Si sawa, eh? Kwa anasema sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, lakini sheria hiyo anaitafakari mchana na usiku, si ndio? Psalms 1:1 to 2. Si ni sawa, eh? Kwa hiyo hebu tumeiona hiyo nani Psalms, twende Joshua 1:8. Joshua anasemaje yeye? Kwa hapa tumeona neno lake anafanya nini? Sheria yake anaitafakari. Nataka ulione hilo neno kutafakari mchana na usiku, si ni sawa, eh? Joshua 1:8 anasemaje? Kitabu hiki, mmefika hapo? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, alafu bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Kutafakari mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kwa hiyo ni kutafakari mchana na usiku, si ni sawa sawa, eh? Sawa. Kwa hiyo angalia namna ya kutafakari ni kwa kulisema hilo neno. Nitaka you pay attention hapa. So haiishi kumeditate ikabaki tu kwenye akili, unaanza kulitamka lile neno lililoko ndani yako. Hiyo ndo Christian meditation. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Christian meditation haiishii kusoma alafu ukabaki tu unalitafakari. Ina involve kufanya nini? Speaking that word. Speak. Sawa, eh? Si mnafahamu namna ya kudirect nguvu za Mungu, si sawa? And the best way ya kurelease if your faith ni through speaking. So best nani, kwa hiyo Christian meditation ina involve kuread, kulimeditate kwenye akili, Lakini litoe sasa kwenye akili au kwenye moyo wako, liweke kwenye mdomo wako. Na anasema mchana na usiku. Kwa lugha nyepesi, kwa mfano, unapokutana na mazingira yanaweza kuwa magumu, neno la Mungu limesema tofauti na mazingira yaliyopo. Mfano, mtu umeumwa, si sawa? Umeumwa afu daktari, umeenda kwa daktari, amesemaje? Anasema wewe alitutolea mfano mmoja Neema siku moja wakati tuna discuss miracles, alipokuwa anaumwa, alipopata ajali. Okay, ninaamini tungemuuliza alifanyaje akaweza kutembea ndani ya mwezi wakati daktari kasema unatembea ndani ya miezi 4. Nini? Cha kwanza ni speaking. Si sawa? Ukikaa kimya ukabaki, mimi naamini tu. Yaani unaamini kwamba utasimama, ukabaki hivi. Ndugu yangu, na miezi 4 huwezi kuamini. Sawa sawa, eh? So that word of God ambayo iko ndani yako, you speak up hata kwenye kila aina ya situation. Kwa nini? Kwa sababu that speaking that word of God is releasing your faith, na actually that is the best way of releasing the power na kuzidirect nguvu za Mungu. Ndugu zangu, nguvu za Mungu sio mapepo kwamba yanakuvamia tu yani bila taarifa. Nguvu za Mungu zinakuwa directed, na namna ambavyo zinakuwa directed ni namna ambavyo, ndio maana tunasema watch out your mouth. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tunasema, kwa hiyo mpaka hapo tunaona kumbe maandiko yanatuagiza kulitafakari neno la Mungu kila siku, usiku na mchana. Tulikuwa tunatafuta maagizo, si ni sawa? Nini ni maelekezo ya maelekezo ya maandiko kuhusiana na neno la Mungu. Maana maelekezo ya maandiko ni kwamba kulitafakari neno la Mungu kila siku. Si ni sawa sawa, eh? Maanake ninajizoeza kila wakati, hata unaweza ukata kwenye situation ya kawaida. Si ni sawa? Unajizoeza kulitamka lile neno la Mungu. Nimejifunza, nimesoma, ninamjua Mungu, si ni sawa? Ninajizoeza kulitamka kila mara, kila mara. Nakumbuka wakati sisi baba alipoanza hizi classes baada ya kumjoin, alipokuwa anatufundisha zile basics za salvation, tulikuwa tunatenga the one, yani mnaweza mkajikuta kwenye prayers you are just confessing zile basics. Kwamba leo for instance anayepewa nafasi ya kutuongoza kwenye prayers atatusomea maandiko yanayohusu tuseme kuhesabiwa haki. Halafu kwenye prayers you will be confessing that. Sasa na actually tulikuwa unachukua notes zako, unaanza kupitia notes mahali ambapo nimeandika nini? Kuhesabiwa haki. You are confessing, speaking tongue, unatamka hicho, unatamka hicho. Ilitusaidia kubuild ile kitu, kwa sababu sisi watu, kina sisi tulikuwa na matango. Kwa hiyo ilihitajika extra power kuhakikisha yanang'oka faster. Sasa sawa, eh? So the best way ni kuanza kuspeak, I am righteous. Si ndio? Jesus died for my sins. Kwa sababu ya sadaka yake nimehesabiwa haki. You keep confessing that. Kwenye eneo la msamaha, nimesamehewa dhambi. Ni sawa, eh? Dhabihu ya Yesu Kristo imelipa, imenitakasa kabisa. Confessing that kila siku, kila siku, kila siku. Usisahau Martin Luther aliwahi kuulizwa kwamba kwa nini anafundisha haki kwa imani kila siku. Alisemaje? Kwa sababu alisema ninafundisha haki kwa imani kila Jumapili kwa sababu watu wangu kila Jumapili wanasahau kwamba wamehesabiwa haki kwa imani. Sasa ndugu zangu, so keep reminding yourself. Na bahati mbaya, kwa mfano hata kwenye hizi classes ambazo tunaenda, ndugu zangu, do not abandon the basics. Tunasema hivi, don't outgrow the basics. Usifike hatua ukasema mimi huko nimevuka. Kuhesabiwa haki, hainipi shida, mimi nime You keep reminding yourself juu ya kila kitu ambacho Mungu amekifanya ndani yako kupitia Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, so you speak up. You speak up. Ukisema Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, nimehesabiwa haki kwa imani. Sawa sawa, ile ina build up ufahamu wako. Kumbuka ambacho tunadili nacho nini? Ni ufahamu, kwa sababu roho yako haina shida. So training ambayo unaifanya ni kuruhusu ufahamu wako ukubaliane na kitu na uhalisia ulioko kwenye roho yako, ili uhalisia ulioko kwenye roho yako uweze kudhihirika kwenye mwenendo wako. Huwezi kudhihirisha kile ambacho Mungu amekifanya ndani yako kilichoko kwenye roho yako kama ufahamu wako utakuwa na kipengele. Tunaelewa? Actually ndio maana hata ndio purpose ya mifungo. So unaelewa, fasting has nothing to do with God. It doesn't move God.
It's all about you. Sawa? So kwa hiyo ukiwa una fast maana yake ni kwamba unataka, maana yake ni kama you are cured, kwa sababu kama mnakumbuka tulisema kwamba potentially 100% we are like Jesus. Sawa? Lakini kwenye uhalisia ni kipengele, si ni sawa? So the best way pia ya kuanza kufanya ni manake tunaanza, we are renewing our mind kwa kutumia neno la Mungu. Si ni sawa? Halafu our mind ikikubaliana na uhalisia ulioko kwenye roho zetu inakuwa easy kuflow. Sasa imagine Yesu yeye ameshaweka, yeye upande wake ameshamaliza. Anasemaje? Yaani mimi nikiwatazama najiona mimi ndani yenu. Kiasi kwamba mkiguswa nimeguswa mimi. Yesu yeye kwake iko settled. Swali linakuja kwetu, tuko settled, tunajiona hivyo? Unagundua hapana. Ni namna gani sasa tunaweza tukafikia kwenye level tukamfanania yeye? Ni kwa kuendelea kurenew our mind. Namna gani ya kufanya hivyo? Ni kwa kulisoma neno la Mungu, kulimeditate na kutamka and confessing the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri ndugu zangu, eh? Hebu angalia first, tumeiona hiyo Joshua. Hebu angalia pia maelekezo ambayo Paul anampa Timotheo. First Timothy chapter 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4:15. Umeshaandika, eh? Tunaangalia kutafakari neno la Mungu kila siku. Hapa amesema mchana na nini? Na usiku, si ni sawa, eh? First Timothy 4:15. First Timothy anasemaje? 4:15 anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, halafu ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Si ni sawa, eh? Uyatafakari hayo, nataka uone neno kufanya nini? Yatafakari hayo. Kwa huko juu actually anachomwambia maana ni instructions alizompa, lakini pia asiache ile truth ambayo amemfundisha over time. Si ni sawa, eh? Kwa hiyo aendelee kuyafanya nini? Kuyatafakari hayo. Sasa ndugu zangu, eh? Sasa vitu viwili ambavyo unaviona baada ya kuyasoma haya hii mistari, si ni sawa, eh? Jambo la kwanza, instruction ni kwamba mwamini anapaswa kutafakari mchana na usiku. Maana yake ni consistently. Kama ambavyo prayer ina demand consistency, tulipata muda wa kujifunza, eh? Same wise meditating the word of God ina demand nini? Consistency pia. Si sawa? Kwa vitu viwili ambavyo tunaviona hapa, jambo la kwanza, mwamini anapaswa kutafakari mchana na usiku. Si ni sawa, eh? Ambao tunaweza tukasema implication yake nini? Consistently. Maana yake unapaswa kuwa na consistency kwenye usomaji wa maandiko, kwenye kuyatafakari maandiko na kwenye kuyatamka. Si ni sawa? Confessing the word of God. Sawa sawa, eh? Yaani hata kama unaweza ukawa unatembea tu peke yako, si sawa? You start reminding yourself ya juu ya neno la Mungu ambacho linakisema kwako. Sasa ndugu zangu, eh? Ambayo hiyo tumeiona kwenye Zaburi ya kwanza, Zaburi 1:2 na Joshua 1:8, si ndio, eh? Kulitamka. Jambo la pili, matokeo ya kufanya hivyo. Si sawa? Matokeo ya kufanya hivyo ni nini? Andika Zaburi 1:3. Nini matokeo sasa ya kuwa na hiyo consistency kwenye meditation ya neno la Mungu na confession ya neno la Mungu? Sawa, eh? Nini matokeo yake? Psalms 1:3, Joshua 1:8, 1 Timothy 4:15. Zaburi 1:3. Ni hizi hizi tulizosoma. Zaburi tutaenda mbele tu kwenye mstari wa 3, hatukufika 3, si ndio, eh? Ya, pale pale zimeonyesha matokeo, si sawa, eh? Zaburi 1:3. Hebu angalia Zaburi 1:3, Yoshua 1:8 na 1 Timothy 4:15, si ndio? Nataka uone kwa sababu kwenye Zaburi na Yoshua watu huwa wanaweza kugeneralize mafanikio ya lile neno. Actually hata sisi sijui kama uliwahi kufikia hapo, mimi nilikuwa na generalize. Ukijua kwamba kwa sababu ya kumeditate neno la Mungu, utakuwa na hela, sawa, eh? Au nyewe hamkufika hapo? Tuende tusome tuone. Si ndio? Maana anasema utafanikiwa katika njia zako zote. Wewe.
Money is part.
Hey, so Psalms 1:3 anasemaje? Naye atakuwa kama mti uliopandwa. Yule mtu ambaye analitafakari neno pale juu, si ni sawa eh? Huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo anaonyesha mtu ambaye anatafakari leo neno anafananishwa na mti ambapo kando kando ya nini? Maana yake huo mti wakati wote una assurance ya provision ya necessities zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeiona hiyo. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kufanya nini? Hayo ni matokeo ya kumeditate the word of God. Sawa sawa, watumishi wa Mungu eh? Hayo ni matokeo ya meditation. Sasa nataka tuone hayo matokeo yake ni yapi? Maana hapa ni kama kila alitendalo litafanikiwa. Wait a little. Twende kwa Joshua. Joshua 1:8. Si sawa eh? Joshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Umeona matokeo yake? Utakapoifanikisha njia yako na utakapositawi sana. Swali linakuja, kustawi kwenye mazingira yapi? Si ni sawa eh? Twende kwenye First Timothy. Kumbuka nani tumesoma Zabu, wote hawa ni Yoshua ni mwanafunzi wa nani? Wa Moses. Actually wakati anaambiwa kwenye 1:8, nani aliyekuwa anamwambia kwenye 1:8? Huu ni wosia wa Moses kwa Joshua. Si ndio? Joshua 1:8 kwamba fanya hivi watakutii kama walivyokuwa wananitii, na kufanya nini? Kwenye instructions zake pia kuna nini? Kuna hiyo ya kutafakari neno, si ni sawa? Okay, David ni Psalms 1:3 ni mwanafunzi wa nani? Wa Moses, si ni sawa? Okay, Paul alikuwa anasoma nini? Genesis 2. Kwa hiyo tunaweza tukasema wote wanaongea the same thing, si ndio? Ndio maana unaona ni kama Joshua, kilichoandikwa kwenye Joshua kinakubaliana na kilichoandikwa kwenye Psalms. Tuangalie kwenye Timothy. 1 Timothy 4:15. 4:15, sawa? Anasemaje? Uyatafakari hayo, si ndio? Meditate upon these things, give thyself wholly to them, si ni sawa? That thy profiting may appear to all. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, alafu angalia, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Kwa anachokizungumza kumbe mtu anapo meditate hilo neno la Mungu linaleta matokeo ambayo Paulo aliyasema kwenye Romans 12:2 ya kwamba tufanywe upya nia zetu. Si ni sawa sawa eh? Okay, matokeo ya kufanywa nia upya nia zetu, kufanywa upya nia zetu ni nini? Ni mwenendo wetu kuanza kufanana sawa sawa na neno la Mungu. Sawa sawa eh? Sasa usisahau kwenye context ya kwetu, manake Joshua tunajua tunapostudy nani Old Testament tuna study kwa jicho la Kristo. Manake kwenye ile task aliyopewa Joshua hatustudy namna ya kuwapeleka wana Israeli kwenye nchi ya ahadi. Si ni sawa? Nini ambacho tuna study kwa Joshua? Ni ministry, right? Sawa sawa eh? Hiyo ndo task aliyokuwa nayo Joshua. Hiyo ndo task aliyokuwa nayo Moses. Si ni sawa? Ndio maana kwenye sehemu nyingine anasema kanisa alilokuwa nalo Musa wapi? Jangwani. Kwa task ya kuwatoa leo wana wa Israel imekuwa termed kama nini? As a church. So we learn ministry kutoka kwenye kile walichokifanya. Sawa sawa. Therefore, kwa kama Moses alimwambia kwamba utafanikiwa sana, maana alikuwa anamwambia utafanikiwa kwenye hii kazi. Kwa leo kwenye application ya kwetu tunaweza tukasema ni success kwenye ministry au ni success kwenye mwenendo wa mwamini. Si ni sawa eh? Successful yetu tunaipima kwenye nini? Yaani tunajuaje huyu mwamini amekuwa successful? Tutaanza kuona kwenye mwenendo wake. Kwenye mwenendo wake tutaona nini? Tutaanza kuona tabia ambazo hazipatani na mafundisho ya Kristo akiziacha. That person amekuwa successful. Si ni sawa? Sawa, mafanikio tunaanza kuyaona hapa eh? Kufanikiwa katika mambo yote. Sawa, watumishi wa Bwana? Maana ni mienendo yetu inaanza kufanania uhalisia wa kile kilichoko ndani yetu. Ni sawa sawa eh? Tunaanza kuiona kwenye mwenendo ambapo tunapima kwenye eneo la tabia, Mwenendo wa upendo, maanake kama tulikuwa ndo yale ya kwenye Waefeso 4:28, mwibaji asiibe tena, si ni sawa? Maanake kama kulikuwa na mtu anaiba, anaacha kuiba kwa sababu ya kujifunza neno la Mungu, anaanza kuleba kufanya kazi, na hafanyi kazi kwa ajili yake peke yake, anafanya kazi pia kwa ajili ya kumpa mwingine. Si ni sawa eh? Kwa huyu mtu ameanza kuwa successful. Kwa nini successful hapa? Maana yake amevuka kwenye eneo la selfishness. Si ni sawa? Ameanza kuleba kwa ajili ya watu wengine. Timothy tunajua huyu ni mchungaji kabisa. Si ni sawa? Timothy alikuwa ni mchungaji wa kanisa la wapi? La Efeso.
Efeso.
Sawa eh? Paulo alimwacha Timotheo Efeso. Kwa hiyo anapomwambia kuenenda kwako kuwe dhahiri na ufanikiwe, maanake kwenye kazi yako ya utumishi uwe successful. Si ni sawa? Maanake as successful tunampima kama mtumishi wa Mungu, tunampima kwenye eneo gani? Tunampima kwenye zile parameters za Ephesians 4 tuliyoisoma 11 mpaka 15. You remember those parameters? Si sawa? Maanake kama kwa hiyo namna ambayo yeye anaweza kuenenda akafanikiwa sana kwenye kazi yake ya huduma, ambapo kutengeneza wale watu wanaompa sikio, si sawa? Aanze kuwatengeneza, awaone wakienenda, awaone wakikua, kazi ya huduma ikitendeka, si sawa? Awaone wakiwa ni watu ambao sio watu wa kuyumbishwa, awaone wakianza kumanifesti mwenendo wa upendo, si ni sawa? Kwa hiyo ili aweze kuproduce those results, abaki kwenye kulitafakari neno la Mungu. Kwa hiyo unagundua kutafakari neno la Mungu ni kwa wote, kwa watumishi na kwa waamini. Kila mtu ana mafanikio yake na kila mtu kuna namna ambayo tutapima parameta zake. Actually, ukiwa mwamini mzuri, mwisho wa siku you will end up where? Kwenye utumishi. Si ni sawa mtumishi wa Bwana eh? Yani mwanafunzi mzuri au mtumishi nani, tunasema mwamini mzuri. Si ni sawa eh? Kuna ile watu wanasema I don't want to be a pastor, right? Don't want to be a minister. Just what I just want is to be a good and nice Christian. A nice Christian is a minister of the gospel. Sawa sawa eh? Yani that's how it is. Si ni sawa eh?
Wanaandika?
Naona wana left wana join.
Ah,
Wana left wana join. Hasa naona Vivian nafikiri atakuwa kwenye sehemu ambayo inawezekana ana changamoto.
ah.
Yes. Sasa ndugu zangu eh? Kwa hiyo matokeo yake kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema matokeo ya kufanya hiyo meditation yake inatuonyesha ni kwamba ni kuwa na proper conduct ya Mkristo. Si ni sawa eh? Au kwa lugha nyepesi growth au maturity, ambao sasa tunapima maturity kwenye nini? Kwenye mwenendo wake eneo la kitabia, lakini pia kwenye mwenendo wake kwenye eneo la huduma. Sasa ndugu zangu, mahali ambapo tutajua ndugu yangu umekuwa ni pale ambapo mambo ya watu wengine yataanza kukupa shida. You will start laboring for others. And the biblical sense of laboring for others, the labor you give kwenye gospel. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, matokeo tunayotegemea kuyaona mwisho wa siku ni how do you take the work of ministry. Sasa sawa eh? Kazi ya huduma kwako ikoje? Si sawa eh? Haya mambo yakoje? Au ni ile kwambia haya mambo yenu nyie endeleeni tu, mimi the fact kwamba nimeokoka nitaenda mbinguni, alhamdulillah. Si sawa? Sasa huyo maana yake hajakuwa. Si sawa eh? Akikuwa tunataka anaanza kupata shida. Imagine kwa ufahamu huu unaanza kupata shida na mtu ambaye unafanya naye kazi, unajua huyu akifa kapotea. Yaani inaanza yani unaanza kupata shida, unajua mama yako unampenda sana. Sasa kama Vivian hayupo. Kama Vivian. Kwa hiyo inaanza kukupa shida ya kwamba ikitokea la kutokea ndo umempoteza mazima. Ni sawa eh? Niliwaambia mfano wa yule mtu ambaye alikuwa na mtu akamhubiria habari za usalama ulioko ndani ya Yesu na namna ikitokea ambapo hautamwamini Yesu. Alipofika akasema, actually ni story ambayo anasema walikuwa wanaelekea London. Alipofika akasema tu, akasema kama habari hizi unazoniambia ni kweli, kila mlango wa nyumba London unatakiwa kugongwa. Umeelewa? Angalau huyo ndani ya muda mchache alielewa essence ya gospel. Sasa ndugu zangu, so namna tunaleba Ajili ya kazi ya Mungu, namna mtazamo wetu juu ya watu wengine, mtazamo wetu juu ya mahitaji ya watu. Hata mwenendo wa upendo ni hata mahitaji ya watu wengine, very natural. Si ni sawa eh? Namna ambavyo inaanza kukupa shida, hiyo inatuonyesha ni kwa kiwango gani huyu mtu amefanya nini, amekuwa. Na ni matokeo ya nini? Kusoma, kumeditate, ambao meditation nini? Confession of the word of God ndio ina produce hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana ndugu zangu? Naona saa 2:30 imefika, kwa sababu niliahidi saa 2:30 nisiende zaidi hapo. Haleluya. Tumeelewa watumishi wa Baba eh? Kuna swali au any addition mtu angetaka kusema? Karibu. Hakuna eh?
Maana ni vitu vitatu umetaja: read, meditate and speak. Hii tunaweza, kwa sababu ipo kwenye Biblia, tunaweza kusema meditate and speak. Tunaweza tukaifanya iwe kai kwamba meditate which is speak.
Yeah, exactly.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah. Kwa sababu kwa mfano kumeditate, siwezi kumeditate kama hujasoma. Ndio.
Sorry, naomba urudie swali.
Kumbe upo. Sawa. Okay, alikuwa anauliza nimezungumza vitu vitatu ambavyo ni reading, meditation and confession. Si ni sawa eh? Kwa hiyo anasema can we say it kwamba reading ambayo ina produce nini? Meditation, ambayo meditation hiyo which is, kwa hiyo anataka anasema tuna uwezo wa kuweka kai kwenye meditation na confession. Kai ile ya which is. So tunaweza kusema kwamba is meditation which is confession. Na jibu likawa ni yes. Ni sawa eh?
Amen.
Ni sawa, now me I have a question.
Karibu.
Kwa hiyo confession au okay, maybe the relevant context, lakini ina maana confession sio tena nanili. Confession is no longer repentance.
Eh? Is no sio, not a repentance.
Like change of mind.
Sasa kila nani mwisho wa siku tunakuja maana ya maneno inatokana na muktadha, si ndio? Context ilipotumika. So you can have the nani, neno hili likawa na maana hili kutokana na context iliyopo. So kwenye hii tunasema ni confession ambayo ni nini? Actually confession ni nini? Kukubaliana na, si ni sawa eh? Speaking the same thing. Kwa hiyo inategemeana na context ambayo inakuwa imetumika. Na actually confession is not repentance.
Nimeachwa.
Umeachwa.
So confession here to what? It's confession to the word of God. So what does that mean? In that sense, it's confession to the word of God.
Vivu.
Naam,
What is repentance?
kubadilisha mindset.
And that has inakuwaje na inahusianaje na confession? Okay, bubu anaweza kurepent.
Sababu confession in my head is confession ya kutubu.
Vivi? Vivi?
Be?
Bubu anaweza kurepent?
Ndio.
Oh, so sio lazima kuconfess.
Ah, okay, kwa confession ya hapo sio confession ya kutubu.
Sio confession ya kutubu moja, lakini pia kutubu sio kuconfess. Si ndio? Vivi, umesema kurepent, nani, kurepent ni changing of mindset, si ni sawa? Ambao ndo kutubu. Kwa hiyo kutubu ni change of mindset ambayo mtu anaipata baada ya kupokea taarifa fulani, si ni sawa? So kwenye hiyo definition hakuna confession mpaka hapo.
Sawa.
Umeelewa sasa eh?
Sawa.
Yes, asante.
Asante.
Karibu. Yes.
Nilikuwa kuna aliokuwa anauliza
Eric.
Eric hiyo ya kumeditate. Mi nilifungua kwenye Kairos from Joshua 1:8. The Hebrew word of meditation is Hagar, which when you go back to the definitions ni kwamba ku speak out.
Yeah, exactly.
Yes, so
Kumshukuru Mungu, si ndio eh? Yeah. Speaking tongue kwa ajili ya hilo tunamshukuru Mungu kwamba tutaenda kufanyia kazi watumishi wa Mungu eh? Eh? Eh?
3 months.
So tuhakikishe angalau ya hata kama itakuwa ni mwendo wa kudemadema, lakini tuhakikishe angalau hatupitishi siku hujafanya hiyo. Si sawa? Ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wetu. Can we thank God na kunena kidogo kwa dakika kama mbili hapa. Let us pray. Lazoko boje kentele mamandara zeke libaje kentele bazia la mamaya. Bako boje kentele mamamaya. Reko boshakara babaya. Lezo koroboboje kentele mamaya. Leko roboboboza raba shekenteli mamaya razoko la babaya. Sante Mungu kwa ajili ya neno lako. Sante Mungu kwa ajili ya maelekezo yako yaliyoko kwenye maandiko rakabalazia, kwa habari ya kulitafakari neno lako. Asante kwa kutusaidia kabaloje kenteli mamamaya lezoko roboje kenteli mamamaya. Haya tuliyopokea tunaomba na kupokea kwamba hatui wasikiaji wa neno tu, bali tunakuwa watendaji. Riba jekenteli mamaya lebako roboboboboza riba jekenteli mamamaya. Tunaomba neema yako itusaidie ya kwamba kutoka hapa tunapoweka plani za kuhakikisha tunatendea kazi hii, tunao msaada wa nguvu zako, tunao msaada wa nguvu zako in the name of Jesus. Raba koloboja rikantala mamaya lejo koroboboboza mandoro bazia leba jakantara mamaya limandoro boboboza raba koloboja karamandoro boboboza leko roboboboza rikandoro boboboza rako bojekenteli mamamaya lezo koroboboboza reko shekenteli mamamaya lizo koroboboboza rakaba jekentela mamamaya lamandoro boboboza. Tunaanza kupractice hiyo. We read the Bible, meditate and confess. Karabababaya, vinywa vyetu vinajaa maneno ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Labandarama, we speak according to the word of God. Kabalazia mandorobo, we confess the word of God, we confess the word of God, we speak the word of God. Rika bababaya lijo koroboboboza rimandoroboboza. Any plan ambayo will come out nayo baada ya hapa ya usomaji wetu wa Biblia, naomba na kupokea kwamba tunazo nguvu zako, tunao msaada wa nguvu zako. Riba jekenteli mamaya ribo shekele mamamaya. Tunaomba na kupokea kabisa ya kwamba Mungu unatusaidia kwenye kila hatua. Tunaomba na kupokea kwamba kwa ajili tunapoondoka mahali hapa, kila mmoja wetu anao msaada wa nguvu zako katika mazingira yake, katika kazi yake, na ya kwamba tunao nafasi nyingine ya kukutana tena wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ulinzi na msaada wako kwa kila mmoja mmoja wetu kwenye kila anachokifanya, kwenye kila hatua, lakini zaidi pia anapoweka namna nzuri ya kuanza kujifunza na kusikiliza kutoka kwako. Anao msaada wa Roho wako kila wakati. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, amen. Thank you so much, mmebarikiwa.
Hello, naamini umekuwa na darasa jema na bora kabisa kuwahi kutokea. Muda wako haujapotea. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na watu wengine pia. Wakaribishe darasani. Tumekuwa na mwendelezo wa madarasa bora kabisa kwa wiki zote na hasa hasa episode ya wiki hii. Mungu amekubariki. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo. Umebarikiwa. Amen.